Oktoba 18 mwaka 2025 inanikutanisha nawe katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Bado siku 11 wa Tanzania waamue. Umejiandaaje katika kushiriki zoezi la kupiga kura? Tunachokuomba mtazamaji ni kitu kimoja tu. Sikiliza kwa umakini kampeni wakati zikielekea katika hatua la salama. Sikiliza tu kila mgombea anachokuambia kama ni nafasi ya ubunge, udiwani na urais. Sikiliza kwa umakini vyama vyote, na mwisho wa siku tujitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura Oktoba 29 ili mwisho wa siku tuweze kupata viongozi ambao mimi na wewe tunawahitaji kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Mimi nitapiga kura. Je, wewe umejiandaje katika kushiriki zoezi hilo la kupiga kura? Karibu sana katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi kuanzia sasa hivi saa 1 kamili mpaka hapo saa 3 kamili. Hapo mengi ambayo kwa siku ya leo utayafahamu katika sehemu ya kwanza mjadala wetu saa 1 dakika 30, tukijikita kuangalia namna kampeni zinavyoendelea, na hapo saa 2 dakika 10 tutakuwa na mjadala wetu wa pili. Leo ni siku ya kimataifa ya kupambana na umaskini. Leo ni siku ya kimataifa ya kupambana na umaskini. Sasa mtazamaji, nawe pia nikuulize swali moja, wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na umaskini, kupunguza umaskini duniani, wewe unajichukua jitihada gani katika kuhakikisha kwamba unapunguza umaskini? Yaani tuangalie katika nafasi yako, tuangalie katika nafasi ya familia yako, lakini taifa zima kwa ujumla, pasipo kusema mdau, taasisi, kampuni, sijui mashirika, serikali, taasisi za kidini, zozote zile zinavyofanya katika kupambana na umaskini. Wewe binafsi unapambanaje kuhakikisha kwamba umaskini unapungua? Kwa sababu zinapopigwa takwimu ama yanapotolewa machapisho ya kupambana na umaskini, anaangaliwa kwanza mtu mmoja, na mtu huyo ni nani? Ni wewe. Sasa je, unapambanaje na umaskini? Maoni yako nitasoma vizuri tu katika kipindi hiki, na namba yangu ni 0763 74 92 86. Unaweza ukanitumia ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida 0763 74 92 86. Jina lako ni nani na upo wapi, na nitumie vizuri ujumbe wako ni kwa namna gani unapambana na umaskini. Kwa niaba ya Elisha Ndalo, Ana pamoja na Jovin, jina langu ni Bernard James BJ, na hiki ni kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Baada ya ujumbe mfupi nitarejea hapa kufahamisha ni yapi ambayo yamejiri. Tuziangazie kampeni ambazo zinaendelea katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, ambapo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema akichaguliwa atahakikisha anaboresha na kuimarisha huduma za kijamii mkoani Kagera, zikiwemo zipi? Ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa maji safi na salama, afya, elimu, umeme pamoja na miundombinu ya barabara. Adam Luhomwa yupo kule mkoani Kagera na ametuletea taarifa ifuatayo.
Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi hiyo wakati akihitimisha kampeni za kuomba kura kanda ya Ziwa, ambapo ameahidi kufungua mkoa wa Kagera kiuchumi.
Tutaendelea kukamilisha ujenzi wa barabara ya Lusahunga Rusumo ya shilingi bilioni 153 milioni 560 ambapo imefikia asilimia 19. Miongoni mwa miradi mingine ambayo ipo kwenye ilani ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Lusahunga Rusumo kilomita 92, ujenzi wa barabara ya Murugarama Rulenge Nyakahura kilomita 85 na kujenga kwa lami barabara ya Kajai Bwanjai mpaka Buyango pamoja na barabara za ndani za Mutukula mjini.
Aidha, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwa atahakikisha anaboresha na kuimarisha huduma muhimu za kijamii ndani ya mkoa wa Kagera, ikiwemo upatikanaji wa maji safi na salama, ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, ujenzi wa shule, umeme pamoja na barabara.
Kimkoa hapa tumejenga shule tatu za amali na shule ya sayansi ya wasichana. Hizi ni kimkoa. Vile vile kama ilivyosemwa hapa, tumejenga vyuo vya VETA vitano ndani ya mkoa huu, ikiwemo chuo cha VETA cha mkoa cha Burugo hapa Bukoba. Kwa upande wa elimu ya juu, Imesemwa hapa kwamba tunaanzisha kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ujenzi umefikia 70%. Tunakwenda kuongeza mabweni kwenye shule za sekondari ikiwemo kwenye maeneo ya visiwa.
Katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakurwa pamoja na viongozi na makada wa chama hicho wamesema kwa mambo aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4 anatosha kabisa kuongoza serikali kwa miaka 5 inayokuja.
Elimu ya lazima katika nchi hii itakuwa miaka 10, miaka 6 shule ya msingi, miaka 4 sekondari. Hiyo ndiyo namna ya kutekeleza falsafa ya elimu ya kujitegemea.
Katika mkoa huu wa Kagera 2021 hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa 59%. Nataka nikupe taarifa, hapa mjini Bukoba tuna 96%, umekushavuka lengo. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu.
Ruzuku ya mbolea wanapata wakulima wakubwa na wakulima wadogo.
Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara ya kuomba kura kanda ya Ziwa na sasa uelekeo ni mkoa wa Katavi. Adam Luhomwa, Star TV, Bukoba, Kagera.
Naam, na hivyo ndo kampeni zinavyoendelea maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Na tuangazie jirani zetu wa Kenya. Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limefanya kikao maalum na kupitisha azimio la kutambua mchango wa waziri mkuu wa zamani na mwanasiasa mashuhuri wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga aliyefariki Jumatano Oktoba 15 mwaka huu nchini India. Angelo Moleka ana undani wa simanzi hii.
Naam, Alhamisi hii Oktoba 16 ilikuwa ndio mwisho wa kikao cha nne cha mkutano wa kwanza wa bunge la tano la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho kimemalizika jijini Arusha, lakini imebidi sasa shughuli zote ziahirishwe kwa ajili ya kujadili kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Kenya na mwanasiasa mashuhuri Raila Odinga.
Baba has gone back to God, and he made his contribution to his country in a completely immeasurable way. What better way to fight the fight and to finish the race?
If you want to look at the Kenyan politics and the Kenyan scenario, there is always the Raila factor. You can never ignore it. They used to call him that he was the people's president. Indeed, he was the president of the people's hearts.
Mengine yaliyojitokeza sio tu katika kujadili msiba wa Odinga, lakini jinsi kiongozi huyu alivyokuwa mfano wa kuigwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na bara zima la Afrika. Lakini hata nyakati zingine aliposhindwa, alipowania kiti cha rais mara tano, mwishowe tuliona kwamba anashirikiana na viongozi waliofanikiwa kupata nafasi ya rais ambayo yeye alikosa, na baadaye wakafanya kazi pamoja kutokana na maridhiano. Kwa hiyo baadhi ya wabunge wanasema hili pia ni funzo kwa wana Jumuiya ya Afrika Mashariki na wanasiasa kwa ujumla.
Pan-Africanism, strategic leadership, and democracy in Africa. You cannot talk about all this in Africa without referring also to Raila Odinga.
The scrutinizing eyes of the Kenya political landscape have closed forever. The king of democracy is no more. The oasis of Pan-Africanism has dried.
His voice consistently reminded us that our destinies are intertwined and that borders that divide us are far weaker.
Pia bunge hilo lilitumia fursa hiyo kutoa salamu za rambirambi kwa ajili ya mtoto wake Winnie Odinga ambaye pia ni mmoja wa wabunge wa bunge hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Basi kutoka hapa ukumbi wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, mimi ni Angelo Moleka.
Na unaweza pia kuniandikia ujumbe wako mfupi, namba yangu ni 0763749286. Nifahamishe unamwenzije mzee Raila Amolo Odinga. Na kwa hakika ukifuatilia machapisho mbalimbali na matangazo mbalimbali katika vyombo mbalimbali vya habari, ni kiongozi ambaye aligusa wana Afrika Mashariki kwa namna ya pekee kabisa kule nchini Kenya katika harakati za kisiasa.
Ameplay part kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameacha legacy kubwa sana, lakini pia katika zile siasa za maridhiano kule nchini Kenya, akishiriki katika uchaguzi mara kadhaa, lakini ikionekana kwamba wakati mwingine labda mambo hayajaenda vizuri, lakini kulikuwa kuna namna ya kuweza kumaliza mivutano ya kule. Na hata wazee wa hapa nchini Tanzania, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Mzee Benjamin William Mkapa, hayati Kofi Annan ambaye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na wengine mbalimbali wameshiriki katika kuhakikisha kwamba siasa za Kenya zinakuwa za utulivu mkubwa. Lakini kinara katika hayo yote inasemekana ni Raila Amolo Odinga. Sasa unaweza kuniandikia pia ujumbe wako mfupi ni kwa namna gani unamwenzi mzee Raila Amolo Odinga. Lakini amefuata baba yake mzee Jaramogi Odinga ambaye alikuwa ni moja kati ya waasisi wakubwa wa taifa la Kenya. Sasa wewe utamkumbukaje na utamwenzije mzee Raila Odinga? Niandikie ujumbe wako mfupi, namba yangu ni 0763 74 92 86. Benki ya Dunia imeahidi kuiwezesha Tanzania kuwa kitovu cha uzalishaji nishati ya umeme itakayotumiwa na nchi za Afrika ili kulinda usalama wa kiuchumi na uzalishaji wa bidhaa katika kipindi hiki kifupi kijacho, pamoja na kuongeza thamani ya mradi wa treni iendayo kasi SGR ili iweze kuwanufaisha wananchi na wawekezaji katika korido ambayo miundombinu ya treni itapita. Taarifa ya Beni Mwaipaja kutoka Washington DC nchini Marekani inasomwa studio.
Ahadi hiyo imetolewa na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, Dr. Ndiame Diop, alipofanya mazungumzo na ujumbe wa Tanzania unaoongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, Dr. Natu El-Maamry Mwamba, kwenye mikutano ya mwaka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF na Benki ya Dunia inayofanyika jijini Washington DC nchini Marekani. Dr. Diop amesema kuwa Tanzania ni nchi iliyojaaliwa kuwa na vyanzo muhimu vya kuzalisha nishati na kwamba uzalishaji nishati utakaofanyika utaleta manufaa kwa uchumi wa Tanzania.
Connection between Tanzania and Zambia, which Zambia is very keen on. We've had a discussion, and for them, energy security means this connection, so that when there is a drought and hydroelectricity production is low, they can import from Tanzania. And it's also a win for Tanzania in terms of export revenues.
Kuhusu ujenzi wa miundombinu ya SGR, Dr. Diop amebainisha kuwa Benki ya Dunia iko tayari kusaidia reli hiyo kwa kutoa fedha zitakazojenga miundombinu itakayochangia kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kwa wananchi.
So these are very transformative projects that can have lots of ramifications. We are supporting, for example, Angola to leverage the Lobito corridor to transform a transport corridor into an economic corridor, a corridor that creates jobs.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Natu El-Maamry Mwamba ameelezea malengo ya mazungumzo hayo.
Lingine ambalo tulilozungumza ni kwamba wanapendelea kwamba tushirikiane kwenye miradi mikubwa ambayo inaweza ikaleta kuonesha impact yake. Kwa hiyo kimoja ambacho tumekuwa tukizungumza na ni kwamba tunakifanyia kazi ni mradi ambao unaweza ukajumuisha mifumo mingi ya usafiri. Kwa hiyo kama unaanzia kuanzia poti ya Dar es Salaam unaunganika kwa SGR mpaka SGR inapokwenda kwenye mipaka yetu. Lakini sasa kwenye ile corridor, kwenye ule corridor, kwenye kila, yani kutakuwa na mambo mengi ambayo yanaweza katokea.
Uwekezaji wa Benki ya Dunia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii nchini Tanzania umefikia dola za Kimarekani bilioni 10.9, ambapo miradi 38 ya maendeleo inatekelezwa katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, maji, elimu, nishati, ujenzi wa miundombinu ya barabara, mingine ni ujenzi wa masoko pamoja na miradi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Asante sana. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameahidi kuwa endapo atachaguliwa ataimarisha huduma za kijamii na maendeleo ya kiuchumi kwa wakazi wa wilaya ya Kusini iliyopo mkoa wa Kusini Unguja. Mwenye undani wa taarifa hii sio mwingine bali ni Abdalla Pandu.
Katika viwanja vya Paje wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja, Dr. Hussein Mwinyi akiwa katika mkutano wake wa hadhara wa kampeni kwa maelfu ya wananchi wa Kusini, anataja vipaumbele vipya endapo atapata ridhaa ya kuongoza tena Zanzibar kwa mara nyingine tena, akigusia uwekezaji na uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Huku upande wa kusini tutajenga bandari ya Kizimkazi kwa ajili ya mizigo na abiria. Lakini vile vile tutaziimarisha bandari ndogo za Mtende, Chwaka na Unguja Ukuu. Kwenye viwanja vya ndege, ukiacha kiwanja chetu kikuu cha Abedi Amani Karume ambacho nyinyi wenyewe mnaona sasa hivi kinaendelea kujengwa kila kukicha, tutavijenga viwanja vya Nungwi na kiwanja cha Paje.
Kuhusiana na swala la uvuvi na uchumi wa buluu sambamba na wakulima wa mwani, Dr. Mwinyi anatoa ufafanuzi.
Vijana wetu wapate ajira katika mahoteli hayo, wakulima wetu na wavuvi wetu wapate soko la uhakika katika mahoteli hayo, lakini vile vile shughuli za tours zifanywe na watu wa ndani, wazawa, sio watu wa nje.
Wananchi wa Kusini waliofika katika mkutano huo wa kampeni wanaonesha kuridhika na kauli na vitendo vya Dr. Hussein Ali Mwinyi, hasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopita na ahadi zake alizozitoa, bado wanaonesha kuwa na imani naye.
Kwa kutokana na maendeleo yanayoendelea, tutampa kura zetu azidi kutuendeleza vizuri.
Kwa mingi aliongea leo hii katika uwanja wa Paje yamenigusa sana.
Barabara tunajigonga mabwe, tikavita gari tunarushwa, sasa hatuna rushwa, tunavita kwa kiulaini.
Mkutano huu wa hadhara katika mkoa wa Kusini Unguja ni miongoni mwa mikutano ya hadhara ikiambatana na mikutano mingine ya makundi maalumu inayoendelea katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Asante sana Abdalla Pandu kutoka Zanzibar. Mtazamaji, nakukumbusha tu kwamba saa 1:30 tutakuwa na mjadala wetu wa kwanza na tukijikita katika kuangazia namna kampeni zinavyoendelea maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Nitakuwa na mgeni wangu hapa, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela. Atakuja hapa kuweza kutuambia chama hicho kinaendeleaje na kampeni zake katika maeneo mbalimbali hususani wilaya Ilemela na Tanzania nzima kwa ujumla. Jina langu ni Bernard James, tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea nitakupitisha kwenye magazeti.
Tumia mitandao ya kijamii kwa fursa. Ukipokea ujumbe wa uzushi au upotoshaji, usiusambaze. Futa, delete kabisa. Ukipokea ujumbe wenye chuki au udhalilishaji, usiusambaze. Futa, delete kabisa. Ukipokea picha mnato au jongefu zilizobadilishwa au kutengenezwa na akili unde kwa lengo la upotoshaji, usisambaze. Futa, delete kabisa. Ukipokea maudhui yenye utata au uchochezi, usisambaze. Futa, delete kabisa. Tumia mawasiliano kujiletea maendeleo. Mawasiliano ni fursa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Na sasa ni magazetini. Magazetini kuna kipi? Tuanze na gazeti lifuatalo. Asante sana gazeti la Nipashe ndio tunaloanza nalo kwa siku ya leo. Lina mengi zaidi, lakini kubwa zaidi, Bashe, siasa iliua sekta ya sukari, afichua Dr. Samia alivyoipa uhai upya. Tanzania yauza sukari nje ya nchi kwa mara ya kwanza. Hii ndio habari kubwa. Waziri wa Kilimo Bashe akisema siasa iliua sekta ya sukari. Lissu alidhamiria kuchapisha video mtandaoni, shahidi amesema hayo. Lissu alidhamiria kuchapisha video mtandaoni. Shahidi amesema hivyo, ni katika kesi ambayo inaendelea kule sasa, ni mambo ya kimahakama. Lakini polisi tumenasa mtandao hatari, wizi wa pikipiki misibani, sherehe. Kumbe kuna wezi wa pikipiki ambao wanavizia kwenye sherehe na kwenye misiba. Haya. Polisi wamebaini hilo. Mapokezi mwili wa Odinga usipime, airport yavamiwa. Na kweli jana ilikuwa sasa, acha uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta pale, nenda kwenye uwanja pale wa mpira ambapo utaratibu ulikuwa unafanyika. Ilikuwa shida sana kwa sababu inavyosemekana kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza maisha, kuna waliojeruhiwa kutokana na vurugu kubwa sana ambazo ziliibuka pale. Naam, lakini ndio hivyo namna watu wanavyopokea msiba wa mpendwa wao. Unajua wanasema kwamba msiba bwana usikie kwa jirani, lakini ukiwa kwako unawe msiba ndani ya nyumba, uchungu ndo unaojua, uchungu unaokuwa nao hapo. All in all ni kwamba tunawapa pole wa Kenya, lakini pia familia ya mzee Raila Odinga kwa msiba mkubwa. Apumzike pema. Serikali kulinda maslahi ya taifa katika mikataba, lakini Mwinyi ajinadi kwa biashara, Othman kuwapa ajira vijana. Hili ni gazeti la Nipashe. Kubwa zaidi, Bashe amesema siasa iliua sekta ya sukari. Ana gazeti jingine? Ninalo gazeti la Majira. Kubwa zaidi, Dr. Samia anika miradi itakayoimarisha Kagera, lakini anaonekana katika picha hapa. Hiyo picha hiyo imeandikwa SSH. Watoto hapa nafikiri walikuwa wametengeneza hiyo picha. Watu wengi kweli kweli. Inaonekana hapa mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nairobi yasimama mwili wa Raila Odinga ukiwasili, lakini Dr. Mpango aagiza utunzaji mazingira kupewa kipaumbele. JWTZ yaridhishwa na hali ya usalama nchini. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeridhishwa na hali ya usalama nchini. Mwandishi wa Majira ashinda tuzo ya TMA, lakini serikali yaahidi wawekezaji sheria rafiki. WB kuiwezesha Tanzania kitovu cha uzalishaji nishati. Ujerumani yaahidi dola bilioni 2 kwa Ukraine. Hili ni gazeti la Majira, habari kubwa, Dr. Samia anika miradi itakayoimarisha Kagera. Gazeti la Uhuru, Dr. Samia umeme saa 24, na inaonekana katika picha hapa akihutubia watu wengi kweli kweli. Hapa inaonekana alama ya Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo. Balozi Nchimbi aeleza ujasiri wa Dr. Samia. Mwinyi ataja mbinu kuvutia wageni Zanzibar. Mgombea wa urais Sau hapania kuisuka TANAPA, lakini INEC haki ya mpiga kura ni kupewa nafasi ya kuchagua. Serikali ya ahidi sheria rafiki kwa wawekezaji. Mageuzi zaidi yanakuja sekta ya kilimo, Majaliwa amesema hayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Gazeti la Uhuru ndo hilo. Tuende gazeti jingine. Gazeti la Habari Leo linao mengi sana. Samia aje na mikakati uchumi Kagera. Na picha hapa ikionyesha watoto walivyopiga picha. Hii picha bwana inaonyesha hapa, hii ni kama zile zinavyokuwa halaiki. Sasa hapa hii imeandikwa SSH 5 alafu imewekwa alama ya tiki. Haya. Lakini habari nyingine, Majaliwa ahimiza vijana kilimo mifugo. Tanzania ya uza nje sukari tani 80,000. Raila Odinga kuzikwa kesho kutwa. Dhahabu nafaka utalii zimefanya nini? Dhahabu nafaka utalii. Haya. Kumaliza gazeti la Habari Leo kunanipa nafasi ya kuangalia gazeti jingine, gazeti la michezo na burudani. Gazeti gani? Ni gazeti la Mwanaspoti. Lina nini? Roro atua da, atoa tamko zito. Sasa huyu kocha ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, amekuja nchini, amekuja kufanya nini? Anahusishwa na klabu ya Yanga. Yule kocha aliyepo anaenda wapi? Kocha mwingine aliyesajiliwa juzi anakwenda wapi? Tusubiri tuone. Zimevuja. Zimevuja. Zimevuja nini? Haya. Mabedi atuma salamu. Yakub aachiwa msala wa Kamara. Haya. Dar City tayari kwa Road to Ball, lakini issue ya uwanja Man United ipo humo. TPL leo Pamba dhidi ya Mashujaa saa 8 mchana. TPL Tanzania Premier League, Pamba dhidi ya Mashujaa ni saa 8 kamili mchana. Takwenda kuangalia game hii, twende tukaangalia nani ambaye ataibuka na ushindi.
Katika game hiyo ambayo itachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Zuchu Jilo wazo lao ni moja. Mtazamaji, hili ni gazeti la Mwanaspoti. Nahitimisha na gazeti hilo katika habari za michezo na burudani. Na sasa nisome ujumbe wako mfupi ambao umeniandikia kama nilivyokuomba uniandikie, na mmeniandikia ujumbe wenu hapa. Nikikuuliza leo ni siku ya kupambana na umaskini duniani, unafanya nini kupambana na umaskini? Naitwa Zakayo Joshua, nipo Mbeya. Kupambana na umaskini ni kufanya kazi kwa bidii. Asante ndugu zangu, tupige kura kwa amani. Samandege Waha Ndeni Chanika. Asante sana Watanzania, tupige kura, amehamasisha hivyo. Naitwa Po Busia wa Runzewe Geita. Kupambana na umaskini ni jambo gumu, labda tutumie neno la kupunguza umaskini, maana hata nchi tajiri duniani umaskini upo tu. Asante kwa maoni yako. Mawazo Bukwimba Chato Geita, ni kufanya kazi kwa bidii, pia kusomesha watoto ili wapate elimu itakayowasaidia kupambana na umaskini. Asante sana. Naitwa Faustini Mwanakatavi Ishie Sumbawanga. Mie ni fundi mjasiriamali welding. Napambana hivyo tu, ile naona bado serikali haina mpango wa kushughulikia umaskini, waliopo madarakani wajishughulikia wenyewe. Haya, jina Deo Chura, mimi katika kupambana na umaskini napambana sana, ila sasa tatizo unapozidi kupambana anajitokeza mtu ambaye hajakusaidia chochote, kama vile hawa hawa amewataja, wote wanakuja kusanya kutoka hapa, mimi ninapojitahidi kupambana na umaskini. Haya, alikuwa muumini wa nusu mkate kutoka Dar es Salaam, Polo J, ukimwongelea hayati Raila Odinga. Lakini mimi ni mchungaji Jackson Mwenda wa kanisa la FPCT Mlima wa Sayuni Mbondole Mwembe Da. Raila Odinga ni moja ya viongozi shupavu, anastahili kuigwa na viongozi wa Afrika katika utendaji kazi wake bora. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante. Lakini kupambana na umaskini ni kufanya kazi kwa bidii. Naitwa Enoch Mwana Maria, nipo Kahama. Vijana achana na maandamano. Naitwa Damaseni. Haya, asante. Naitwa Ayubu Mwakimi kutoka Mtanila Chunya. Ili kuepuka umaskini, kufanya kazi kwa bidii, tusichague kazi, tuwe kama wenzetu wa China. Asanteni sana kwa maoni yenu ambayo mmenitumia. Mtazamaji, basi kwa nukta hiyo napata ujumbe mfupi. Nitakaporejea mgeni wangu atakuwa amefika hapa na hatimaye tutaangalia kampeni zinavyoendelea maeneo mbalimbali nchini. Jina langu ni Bernard James BJ.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Kipindi chetu cha jamii na mazingira, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kimazingira, lakini tunapata kufahamu namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira yetu.
Kwamba unavyochafua mazingira, unavyotupa taka ovyo, unaenda kutoa athari kwa kiumbe kingine ambacho kile kiumbe kingine kina umuhimu pia kwako wewe.
Taka za kielektroniki, tukisikia taka za kielektroniki, nini ambacho tunaweza tukajifunza au tukaelewa, tunaelewa nini?
Na yoyote pia atakayotupa hapa taka basi yani achukuliwe hatua kali ya kisheria.
Wale watu ambao wanajenga aidha juu ya mlima au pembeni kabisa ya mlima, sheria katika upande huu ya mazingira iko vipi?
Elektroniki nyingi sana, simu zetu, kompyuta na vifaa vingi vya elektroniki bado vina mercury.
Kwa hiyo hayo ndio maji taka yale ambayo yanatokana na matumizi yaliyokwisha fanyika kwenye shughuli za kibinadamu.
Na hata pia watu wazima wapo ambao hawaelewi nini maana ya taka.
Namna gani mnaona jinsi ya kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itachakata hayo maji kuyarejesha katika mazingira ambayo yanaweza kutumika tena katika jamii?
Kifaa chochote cha umeme au cha kielektroniki kikishaisha muda wake, basi kinakuwa ni taka ya kielektroniki.
Kupunguza ukataji wa miti, matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa ambayo kwanza yanaharibu mazingira, lakini yanaharibu afya za watumiaji.
Sasa hivi bahari inapoanza kuongezeka kina na kuanza kurudi kule ilikotoka, uharibifu unakuwa ni mkubwa.
Ndiyo, ni mazingira. Usikose kutazama kipindi cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho utapata fursa ya kutazama kupitia hapa hapa.
Asante sana mtazamaji. Oktoba 29 wa Tanzania kikatiba watamchagua diwani, watamchagua mbunge, watamchagua rais katika uchaguzi mkuu, na huu upo kikatiba. Kila baada ya miaka 5 Watanzania wanaamua ni kiongozi yupi ambaye wanamtaka katika maeneo haya matatu ambayo nimekutajia. Na kimsingi ni kwamba hili ni jambo ambalo lipo kikatiba na vile vile ni nafasi ambayo wananchi wanapewa kuweza kuendelea au kutoendelea na kiongozi. Kwa hiyo kiongozi ambaye wanampenda wanamchagua, ambaye hawampendi hawampigii kura. Na vile vile hii inawapa nafasi ya kuweza kuamua hatima yao katika kipindi cha miaka 5. Na ni zoezi ambalo lipo na serikali kupitia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wanalisimamia vizuri pamoja na vyombo vingine. Hamasa imeendelea kutolewa hapa nchini Tanzania na vyombo mbalimbali ambavyo vimepewa idhini ya kufanya hivyo, na vyama vya siasa mbalimbali bado vinaendelea na kampeni tangu vilivyoanza Agosti 28, na Oktoba 28 kampeni zitasitishwa na hivyo kuweza kutoa nafasi kwa Oktoba 29 wa Tanzania kuamua. Hali ipoje kwa hivi sasa? Hamasa ipoje? Tumekuwa tukisikia katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, wapo baadhi ya watu wakiamini kwamba siku hiyo hakutakuwa na zoezi la kupiga kura, wakiamini hivyo, na wapo wengine ambao mpaka wanafikia hatua ya kuwatishia wengine kwamba wasiende kupiga kura kwa sababu wanaozijua wenyewe. Sasa ukweli ni upi? Lakini bado Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikihamasisha, kimsingi hata mimi nikiwa naamini kwamba Oktoba 29 tutapiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wetu. Nimefanikiwa kumwalika hapa ndugu Yusuf Bujiku, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana. Asante sana.
Naam, sasa mimi nimeanza, lakini natamani sana mtazamaji ajue kwamba ni kwa nini Oktoba 29 akapiga kura.
Asante Bernard, lakini pia nikushukuru kwa kunialika.
Ndio.
Na kama ulivyotangulia kusema hapo awali,
Ndio.
swala la uchaguzi ni swala la kikatiba.
Ndio.
Na hizi chaguzi huwa tunazifanya kwa mujibu wa katiba.
Ndio.
Na chaguzi zetu huwa zinafanyika kila baada ya miaka 5.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaposemea swala la kikatiba, uzuiaji au kuthreaten watu ambao, kutishia watu ambao wanaenda kutimiza takwa la kikatiba, hiyo ni moja pia ya uvunjifu wa katiba, kitu ambacho serikali yetu hata sisi wenyewe chama hatuwezi kukubali.
Kutishia. Ndio. Ndio.
Hilo la kwanza, kwa sababu nchi yetu hii inaongozwa kwa misingi ya sheria, ya katiba ya kwa hiyo ndio hivyo.
Ya kikatiba, ya sheria. Na nimemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Mzee Stephen Wasira akiongea tena, ameongea kwa msisitizo mkubwa sana akisema kwamba Oktoba 29 mtu yeyote yule asiwatishe na lazima mkapige kura kikatiba. Lakini vile vile nimemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye pia akiwaambia wananchi kwamba kupiga kura Oktoba 29 ni haki ya kimsingi ya wananchi. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye ana haki ya kuwatisha. Unaliongeleaje hili?
Haya yanayozungumzwa ni sahihi kabisa, kwa sababu hao wote ni vyombo ambavyo vinasimamia sheria na vinasimamia katiba na vimeapa kulinda katiba kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anavyoapa kulinda katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Uchaguzi ni haki ya wananchi, hicho cha kwanza, kwa sababu wananchi wanataka maendeleo.
Ndio.
Na nipende kukurudisha nyuma mwaka 2020 wakati Chama cha Mapinduzi kinanadi ilani yake ambayo imetekelezwa kwa kipindi hiki cha miaka 5.
Karibu. Ndio. Ndio, ndio.
Ajenda kubwa katika ilani hiyo ilikuwa maendeleo ya mwananchi.
Maendeleo ya mwananchi. Ndio.
Maendeleo ya mwananchi, kumtoa mwananchi kwenye safari hii ya kutoka kwenye umaskini, nchi zetu hizi zinazotoka kwenye umaskini.
Na leo tunapambana na umaskini. Leo ni siku ya kimataifa ya kupambana na umaskini.
Na nchi zote zinazofanikiwa
Ndio.
kutoka kwenye umaskini na hasa nchi zilizoendelea, ajenda zao kubwa ni maendeleo.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani ukazungumzia ukosefu wa ajira wakati serikali haibui miradi inayoweza kuchochea ukuaji wa uchumi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili taifa liendelee lazima ajenda iwe maendeleo. Sasa uchaguzi huu tulionao 2025, wananchi wanafahamu ajenda yao ni maendeleo ambayo vyama vya siasa 2020 vilinadi.
Ndio. Oktoba 29. Ndio.
Sasa ukija kwenye mustakabali huu na ajenda hii ya maendeleo, vyama vya siasa vinapaswa kuja na habari ya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Sasa zuio la kuzuia wapiga kura kwamba Oktoba hakuna uchaguzi, logic ingelikuwa kwamba hakuna maendeleo, ilikuwa ina sound.
Ndio. Ndio.
Lakini nikwambie kwamba wananchi wa Tanzania ni waelewa, na ajenda yao kubwa ili kubadilisha maisha yao ni ukuaji na uchocheaji wa uchumi kupitia maendeleo.
Lakini maendeleo yapo. Ndio. Ndio.
Na serikali hii ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan, jambo hili la maendeleo amelifanya kwa 100%.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi nimekuwa nikiwaambia acha tu kusema mwanamama huyu umahiri wake, lakini kazi ambazo amezifanya na kuzisimamia na kuisimamia serikali kwa kipindi hiki cha miaka hii 4 ambayo ameongoza, ni mambo ya kufanya Wasukuma tunasema gakwitwa nanza gamba.
Ndio.
Unasikia eh? Yani ya kufanywa na lile dume la ng'ombe kwenye zagamba.
Zagamba.
Kwa sababu ukiangalia hapa sisi Ilemela miradi ambayo imetekelezwa. Sasa mimi nataka kuzungumzia habari ya maendeleo.
Okay.
Mimi ishu yangu ni kutoa wananchi kwenye umasikini, kulitoa taifa letu kwenye umasikini, kulipeleka kwenye hatua ya maendeleo.
Ndio.
Na hiyo ndiyo ajenda yetu kubwa. Sasa haya mambo ambayo yamefanyika na Samia Suluhu Hassan especially katika wilaya yetu ya Ilemela na halmashauri yetu, ni mambo makubwa ambayo wananchi ndio yanayowafanya wahamasike.
Ndio.
Na mimi nikwambie Bernard, wilaya yangu ya Ilemela wananchi wamehamasika.
Ndio.
Mimi nafanya mikutano ya kampeni,
Maanake nilitaka kuuliza pia, je, katika wilaya yako ya Ilemela hamasa ipoje wakati huu tukielekea kwenye uchaguzi mkuu?
Nimefanya mikutano ya kampeni mimi mwenyewe ya kutosha katika wilaya yangu ya Ilemela, nikinadi wagombea wangu, mgombea urais, mgombea ubunge na madiwani wangu.
Ndio.
Hamasa kwa wananchi ni kubwa sana, lakini sababu ambayo inapelekea wananchi hawa wa Ilemela wahamasike ni kazi kubwa na maendeleo makubwa yaliyofanyika katika wilaya yetu ya Ilemela.
Ndio.
Na mimi nataka nikupitishe kidogo tu ili ukubaliane na mimi na haya ninayoyasema hapa.
Sawa, sawa. Maanake wanatazama kule maeneo ya Kirumba, wanatazama maeneo ya Buswelu, wapi, wanatazama vizuri.
Halmashauri yetu ya Ilemela
Haya, karibu sasa tuseme.
halmashauri yetu ya Ilemela ni wafaidika wakubwa wa kazi kubwa ambayo ameifanya Samia Suluhu Hassan katika taifa hili, kwa sababu tuna miradi ya zaidi ya bilioni 300 ambayo inatekelezwa katika eneo letu hili la Ilemela.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikikupitisha tu kwa haraka, na haya wananchi wanayajua, na ndio maana ajenda yao wananchi ni maendeleo.
Ndio.
Na ndio maana wanahamasika kwenda kupiga kura, kwa sababu hawataki kurudisha taifa lao nyuma.
Wanataka maendeleo wananchi, sio kususia uchaguzi.
Wanataka maendeleo, sio kususia uchaguzi. Katika kipindi hiki cha miaka 5, Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya amefanya mambo makubwa. Nikwambie, sisi Ilemela hatukuwa na hospitali ya wilaya.
Ndio.
Hicho cha kwanza, wananchi wa Ilemela wanatambua.
Ndio.
Lakini kwa kipindi hiki Samia Suluhu Hassan ameruhusu fedha zaidi ya bilioni 3.5 kujenga hospitali ya wilaya ya Ilemela ambayo imepunguza msongamano katika hospitali yetu ya Sekou Toure.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wananchi wanapata huduma pale za kutosha, bilioni 3.5. Lakini pamoja na kituo hicho ameruhusu tumejenga vituo vya afya 7 vipya.
Ndio.
Sasa unaweza kuangalia katika sekta ya afya ambavyo ameitendea haki, pamoja ukiachana na uboreshaji wa vituo vya afya vilivyokuwepo, ujenzi wa majengo ya mama na mtoto, lakini vituo vya afya 7, vituo vya afya 7 haya yamefanyika katika kipindi cha Samia Suluhu Hassan akisimamia serikali hii miaka 4.
Ndio. Ndio. Miaka 4.
Sasa unaweza kuona trend hii tu, nakupa mfano mdogo tu, miaka 4 hospitali ya wilaya, vituo vya afya 7.
Ndio, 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 ndio.
Hivi mwananchi anaye shida yake anataka kuona uboreshwaji wa huduma za afya, Unamshawishije aache kwenda kupiga kura?
Wakati bado anahitaji maendeleo zaidi.
Haiwezekani. Na ndio maana mimi naona hamasa kubwa katika wilaya yetu ya Ilemela, wananchi vijana wamehamasika sana.
Ndio.
Tunafanya mikutano na hiyo ni sekta ya afya tu, lakini ukiangalia sekta ya elimu pamoja na elimu bure kutoka chekechea mpaka sekondari, wewe ni mashahidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Elimu bure imepunguza mzigo mkubwa kwa wananchi kwenye familia zetu. Mimi nakumbuka nimeshuhudia watu wanauza mashamba wapeleke mtoto sekondari.
Ndio.
Nimeshuhudia watu wanauza ng'ombe na mifugo ili wapeleke mtoto, na haya yamekuwa yakifanyika katika familia zetu.
Sasa hivi bure.
Lakini serikali hii ya Samia Suluhu Hassan analeta fedha kila mwezi
Ndio.
kuhudumia elimu bure kwa Watanzania. Sasa hebu niambie, Sasa Mtanzania anafahamu hilo, mwana Ilemela anajua, sio kwamba hajui unafuu huo.
Ndio.
Na hiyo pia imeendelea kuhamasisha wana Ilemela kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Lakini ukiangalia Ilemela tumekuwa na ongezeko la shule 17 mpya kwa kipindi hiki. Sasa mimi nakupa hizo tu chache. Kwa kipindi hiki shule 17 mpya, ujenzi wa shule 17 mpya ambazo zimejengwa katika kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa wananchi wanafahamu, wananchi ajenda yao ni maendeleo. Wananchi hawana ajenda nyingine. Na hata ilani yetu ya 2020 ambayo tuliinadi na ikasababisha kupata kura nyingi za kishindo Chama cha Mapinduzi, ajenda yetu na ilani yetu hiyo tulikuwa tunazungumzia habari ya maendeleo. Hatukuwa na mambo ya no reform no election. Hatukuwa na mambo ya mizengwe mizengwe, ilikuwa ni maendeleo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimefocus katika kile ambacho kiliahidi mwaka 2020 na namna gani kimetekelezwa, na hiyo ndiyo ajenda ya wananchi wa Ilemela. Ukiachana na haters, wako haters ambao wao hata kama yamefanyika maendeleo wao wanachukia tu. Na hao watu tunao kila mahali. Na unajua Bernard, hata makanisa ni wamo.
Ya, hata misikitini.
Yaani jambo linafanyika hata zuri, yeye ni kuchukia tu.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hata ukienda ya wapo kila sehemu.
Likifanyika zuri, yeye ni kuchukia tu. Sasa mimi nimezungumzia vituo vya afya 7 vipya wilaya Ilemela.
Hospitali.
Nimezungumzia hospitali mpya ya wilaya Ilemela.
Ndio.
Nimezungumzia shule 17 mpya za primary na sekondari Ilemela. Kipindi hiki kifupi. Sasa mimi nikuulize, sasa hivi wananchi walivyohamasika kwenda kumchagua Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya maendeleo haya, wana think kwamba kama tukimpa Samia tena miaka mitano, na nikwambie mataifa duniani kote
Swala la elimu bure pia. Ndio.
yanapata shida kupata viongozi wanaoleta maendeleo kwa wananchi kama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa hiyo wanachofikiri kama tukimpa tena miaka 5, ina maana kama atafanya kama alivyofanya, tutakuwa basi na vituo vituo vya afya 10 na ngapi? 14 times 2, times 2, Kama ni shule 17 tutakuwa na shule 37 kwa kipindi cha miaka mingine mitatu. Sasa hiyo ni trend ya maendeleo ambayo wananchi wanaifikiria, na hiyo ndiyo reality kwamba mama huyu ameendelea kuleta fedha nyingi kwenye halmashauri zetu, na hiyo ni sekta ya elimu tu. Amefanya mambo makubwa, uboreshaji pia wa elimu yetu ambayo imepelekea kuongezeka kwa ufaulu kwa watoto wetu, imeleta matumaini sana kwa Wanailemela. Watoto wanasoma katika vyumba vya madarasa vizuri. Uboreshwaji wa madarasa umefanyika kwa kiwango kikubwa. Ujenzi wa madarasa mengine kuongezea, kupunguza msongamano kwenye shule zetu umefanyika kwa kiwango kikubwa. Haya yote yamefanyika, na hii ndio ilikuwa ajenda ya wananchi, wanataka maendeleo. Lakini ukiangalia miradi ambayo ya kimikakati ya uchocheaji wa kiuchumi katika wilaya Ilemela pia ni ufaidika wakubwa ya kimkakati, ambayo sasa miradi hii inachochea uchumi, ukuaji wa uchumi.
Miradi ya kimkakati kama ipi? Ndio.
Na tunapoongelea ukuaji wa uchumi tunaongelea moja kwa moja pia na ongezeko la ajira. Hauwezi kuzungumzia habari ya kuongeza ajira kama uchumi wako hauchochewi kukua.
Ndio miradi ya kimkakati.
Ndio miradi ya mikakati ambayo ameifanya katika wilaya yetu ya Ilemela. Miradi hii nikitaka kukutajia pale Nyamhongoro,
Ndio, maana mtazamaji anataka afahamu pia miradi ya kimkakati hiyo ambayo imetengeneza ajira.
miradi hii pale Nyamhongoro imejengwa stendi mpya zaidi ya bilioni 24 pale Nyamhongoro.
Unaposema ni ipi pengine? Stendi ya mabasi ya Nyamhongoro.
Stendi hiyo haikuwepo mwaka 2020, lazima tukumbuke, imemaliziwa na Samia Suluhu Hassan ujenzi wa stendi hizi. Hiyo ni miradi mikubwa ambayo imefanyika katika maeneo yetu. Hayo ndio wananchi wanataka. Hivi ninavyoongea kuna soko kubwa Kirumba pale zaidi ya bilioni 24 pia ambayo ameruhusu Samia na inajengwa pale. Soko la Kirumba jipya, soko la kisasa pale Kirumba.
Ndio.
Miradi hii iko kwa wananchi ambao
Nimepita pale, nimeliona likiendelea kujengwa.
Sasa mambo hayo yote ukiachana na mambo mengine makubwa, ukiangalia airport pale kuna mradi mkubwa wa upanuzi wa airport. Miradi hiyo yote mikubwa ya uchocheaji wa kiuchumi, miradi mikubwa, fedha zaidi ya bilioni 100 na kitu pale zinatekeleza miradi ya upanuzi wa airport yetu, na hatua awali imeshakamilika, na mambo haya yanafanyika katika wilaya Ilemela. Ukiangalia mambo makubwa ambayo yameendelea kufanyika katika wilaya yetu hii yanatosha, na hayo ndiyo yanawahamasisha watu. Lakini upande wa miundombinu tumeshuhudia Ilemela pia ongezeko la barabara zetu za lami.
Barabara.
Hayo yote ni fedha ambazo zimeruhusiwa na Samia Suluhu Hassan na serikali yake kutekeleza miradi kwa wananchi. Tuna barabara pale sasa hivi imekamilika ya kilomita karibu 13, 12 na kitu pale Buswelu Coca-Cola na Buswelu Nyamhongoro.
Ndio.
Yote hayo ni mafanikio makubwa ambayo wanailemela wanajivunia. Barabara ile ilikuwa kero, zilikuwa kero, vumbi la kutosha. Sasa hivi ni lami imetekelezwa. Zaidi ya fedha nyingi zimewekwa pale kutekeleza miradi pale, bilioni karibu 23 pia na kitu zinatekeleza miradi pale ya maendeleo. Sasa haya yote ndiyo ninayosema ambayo yamehamasisha wananchi wazibe masikio kwa habari nyingine yoyote, lakini wafungue masikio kuangalia maendeleo. Na hiyo ndiyo desturi yetu ya Tanzania. Nchi zetu hizi zinatoka kwenye umaskini. Watu lazima wa focus katika mambo ambayo yanaijenga nchi yetu, yanaleta maendeleo kwa wananchi.
Sawa, mtazamaji, nimekaa kimya kwa muda mrefu nikitoa nafasi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela ndugu Yusuf Bujiku aweze kueleza kwa kina yale ambayo anaona kwamba ni hamasa kwa wananchi kuweza kushiriki uchaguzi Oktoba 29 ambapo watampata diwani, watampata mbunge, watampata uraisi. Ni zoezi la kikatiba tu ambalo linafanyika kila baada ya miaka 5, lakini ni kutoa nafasi kwa wananchi pengine kuamua sasa kiongozi ambao wanampenda na ambaye hawampendi, ambaye wanampenda wampigie kura, ambaye hawampendi wasimpigie kura. Kwa hiyo mwananchi unachotakiwa kufanya ni Oktoba 29, nenda tukapige kura, kamchague kiongozi ambao unamtaka. Baada ya hapo usubiri miaka 5 atakufanyia nini, yale ambayo alikuahidi ameyafanya, ambayo alikuahidi hajayafanya. Miaka 5 mingine tena fanya maamuzi ambayo utaona yanakufaa. Sawa. Sasa baada ya kuangalia hilo, hivi ukiangalia kwa mfano kampeni zinavyoendelea hapa nchini Tanzania, vipi swala la amani linahubiriwa kwenye majukwaa?
Kabisa, kwa kiwango kikubwa sana.
Na wewe pia unahubiri?
Kabisa kabisa. Nchi yetu hii tumelelewa au tumeadapti mambo mazuri ambayo waasisi wetu waliyajenga, na hata nadhani fursa hiyo, misingi ya waasisi wetu ni fursa nzuri sana ya kutufanya Watanzania tuende sasa kwenye nchi ambayo inaendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui kama unaelewa eh? Mahitaji yetu, mahitaji ya Mtanzania kwa sasa, mahitaji ya Mtanzania kwa sasa ni maendeleo, kuitoa nchi kuipeleka kwenye maendeleo ya kati.
Ndio. Ndio.
Na haya ndiyo Mtanzania anayotaka. Na nchi nyingi zinazotoka kwenye umaskini ni lazima zifocus kwenye ajenda moja ya maendeleo.
Ndio, ndio.
Kwa sababu huwezi kuambia Watanzania tunawatoa kwenye umaskini halafu mkaacha kufocus kwenye habari ya maendeleo, mkafocus kwenye mambo mengine.
Ndio.
Haiwezekani. Tuna katiba yetu nzuri sana ambayo imetutoa huko iliko tutoa mpaka sasa hivi na imetuvusha kwenye mambo mengi tuna mazito. Ukikumbuka 21 hapa tumeondokewa na rais wetu.
Ndio.
Lakini katiba hii ndiyo ilisimama ikatupa transition period smoothly kwa kufuata katiba.
Kwa amani
Katika mambo magumu ambayo katiba hii imefanya na inahitaji kuthaminiwa ni kuruhusu smooth transition.
Ndio.
Ni sio jambo jepesi, ni mpaka mna katiba ni mpaka mna katiba ambayo iko vizuri.
Kutoka kiongozi mmoja kwenda katika kiongozi mwingine.
Sasa tunapoongelea habari ya maendeleo ni lazima tukubali kufocus na maendeleo kama tunataka kutoa taifa letu kwenye umaskini.
Ndio.
Ziko nchi ambazo zina migogoro ya mambo ya kikatiba ambazo mpaka mataifa makubwa yanaingilia kwamba sasa haiwezekani, lazima nyie mkae mkubaliane. Sisi hatujafika huko, hatujafika huko. Otherwise tunailazimisha nchi yetu kuwa huko, lakini hatujafika huko. Ungelikuwa muda mzuri sana wa kufocus kwenye maendeleo.
Ndio.
Tuangalie viongozi wanaofanya vizuri kuleta maendeleo kwa wananchi, tuwaunge mkono. Na hilo si ajenda ya vyama, huo ni uzalendo tu wa Mtanzania wa kawaida. Kama tunataka nchi yetu kuitoa mahali kuipeleka mahali, lazima tukubali kuangalia na kuangalia viongozi wanafanya nini katika maeneo yetu. Maana sisi mashahidi, mtu anaweza kutengeneza tu propaganda, hamna kilichofanyika, hamna kilichofanyika. Yeye amekaa tu kwenye mtandao tu anatengeneza propaganda ya kutengeneza ili yale ya kwake yakubaliwe. Sababu pengine ni haters tu, anachukia tu. Lakini anatengeneza tu kuanza kutengeneza taharuki ambayo haipo. Lakini kiukweli lazima Watanzania tu focus kuangalia viongozi ambao wanatuletea maendeleo, lazima tukubali kuwaunga mkono. Tutakuwa waajabu sana kama tunaweza kupata viongozi wanaweza kutekeleza miradi mikubwa katika halmashauri zetu na katika kuleta maendeleo kwa wananchi, na halafu tukakubali propaganda ya kusema serikali imecollapse. Imecollapse. Sasa hapo nyuma nikasikia watu wametengeneza mambo ya ajabu ajabu, yani kwamba serikali yetu sasa, nchi yetu imefikia kwamba pengine jeshi lichukue nchi. Sasa hayo mambo yote ninayazungumza ni hayo mambo sasa ya watu wasio wazalendo, wasiolitakia mema taifa letu.
Ndio.
Mtu anayeweza kuspread propaganda kama hizo ni mtu ambaye halitakii taifa hili mema, na ni mtu wa kumwogopa, sio wa kumuunga mkono. Kwa sababu huwezi kuniambia serikali zinazochukuliwa na jeshi mara nyingi zina collapse. Sisi hapa hatujawahi kushuhudia serikali hii wafanyakazi pengine wameandamana, mishahara hawajapata miezi mitano, miradi ya maendeleo kwenye maeneo ya wananchi haitekelezwi. Yani unaona kweli serikali imejamu? Hapana, hatuko huko, na hata wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Serikali hii tunayoongea haya imefanya. Samia Suluhu Hassan ameongoza serikali hii kwa uwezo mkubwa sana na kwa hali ya kawaida tu, na hii ni ya kawaida tu, anapaswa kuungwa mkono kwa kiwango kikubwa sana.
Nchi ya kidemokrasia.
Kupata kiongozi ambaye anaweza kuteremsha pesa kwenye halmashauri moja zaidi ya bilioni 300 zinatekeleza miradi ya maendeleo ni kiongozi ambaye ni wachache, lazima tukubaliane.
Sawa.
Lakini ukiangalia pia miradi mikubwa ya kimikakati katika mkoa wetu huu wa Mwanza, angalia daraja la Busisi.
Ndio, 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 ndio.
Daraja la Busisi hata kama tu imetokea Imetokea kwa akili tu ya haraka, hata kama tu imetokea mwanzilishi wake akatangulia mbele za haki, wewe uliyeachwa kama sio strong leader hauwezi ukaendelea na mradi ule.
Yeah.
Lazima hauwezi ukaendelea na mradi ule. Sasa Watanzania wanafahamu hayo. Ni mambo makubwa kanda ya ziwa hii yamefanyika. Tumejenga meli kubwa hapa zaidi ya bilioni 124 kubwa hapa. Ni miradi yote mikubwa ambayo kwa kiongozi tu anaweza kusema hili nikiliendelea nalo linaweza kutikisa uchumi wangu wa nchi nikaharibikiwa.
Au litanitikisa mimi mwenyewe.
Lakini umahiri huu ambao huyu mama ameuonyesha kukamilisha miradi hii, anaendelea.
Akaendeleza miradi yote.
Tunataka nini wa Tanzania? Tunataka viongozi gani watusaidie? Lazima turudi kwenye ajenda yetu. Nchi hii tunatoka kwenye umaskini. Nashukuru sana viongozi wetu wamekuwa wavumilivu sana. Wakiendelea kupambana na kuelimisha wananchi namna hii, kuhakikisha kwamba chama na serikali yake vinatimiza yale wananchi ambao kiliwaahidi.
Nashukuru. Nilitamani pia kuangalia vipi kuhusu mwitikio wa wananchi kwenye kampeni ambazo unakwenda kuongea na wananchi katika jimbo hili la Ilemela. Mwitikio wa wananchi upoje?
Kama nilivyokuambia awali, Ilemela mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana, mkubwa sana.
Ndio.
Na hata hizi propaganda zinazotengenezwa kwamba 29 watu waandamane, Ilemela hakuna. Watu wanajitokeza kwa wingi na wanajitokeza wanakuwa na tension ya kusikiliza kile ambacho kimefanyika. Na sasa wewe kama unasikia unasimama kwenye majukwaa, una hizi nondo hizi wananchi na wanazo kwenye maeneo yao, na mwananchi anataka maendeleo, unafikiri kuna changamoto yote kiasi hicho? Haiwezekani. Wananchi wamehamasika kwa kiwango kikubwa. Na nikwambie, wananchi wa Ilemela wana imani kubwa kubwa sana na Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ambayo yamefanyika katika halmashauri yetu ya Ilemela. Lakini Watanzania pia kwa ujumla, kwa sababu miradi hii ambayo imetekelezwa Ilemela, miradi hii imetekelezwa katika halmashauri zetu pia. Elimu bure imetolewa huko katika halmashauri zote, lakini ujenzi wa shule mpya na uongezaji, uboreshaji wa elimu umefanyika katika halmashauri zote. Ujenzi wa vituo vya afya katika halmashauri zetu. Ni mambo makubwa. Sasa kwa wananchi ambao ajenda yao ni maendeleo, haiwapi shida. Lakini kwa wale haters inawapa shida, kwa sababu wale watu wa kuchukia, na ndio maana wenzetu haters utamkuta anazungumza habari ya maendeleo. Hawezi kuja kuchallenge sekta ya elimu, hainuki kuja kuchallenge sekta ya afya, hainuki kuja kuchallenge sekta ya miundombinu, hainuki kwa sababu hana cha kusema katika hilo. Sasa inabidi atafute korido ili atimize ile ajenda yako ya kuchukia, lazima atafute korido ili aone kama atafanikiwa. Lakini wananchi wetu si wa kupeleka kwenye korido. Wananchi wanataka mambo tuliongea 20, wanataka kuona yamefanyika kiasi gani. That is all. Wala hakuna kitu kingine. Mwananchi yoyote muelewa, anataka kuona yale yaliyofanyika yanatimizwa kwa kiwango gani. Watu waliahidiwa elimu bure, je, elimu imeboreshwa? Je, na hiyo elimu ni bure kweli? Wanataka kuona hivyo vitu. Sasa kuwageuza, kuwaambia wasiende kupiga kura, yani against no reform no election na maendeleo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwenye no reform no election mwananchi anatoka shule mpya. Humu hamna shule mpya. Mwananchi anataka madarasa, anataka vituo vya afya. Sasa maendeleo against no reform. Sasa unaweza kuona uwezo wa kawaida tu wa Mtanzania wa kawaida mwenye fikra za kawaida hawezi kuangukia no reform akaacha maendeleo. Lazima atahamasika kwenda kupiga kura.
Nataka mtazamaji ambaye anatazama kwa hivi sasa huko nyumbani, wakati tukielekea ukingoni mwa mazungumzo haya mazuri mimi na wewe, afahamu kwamba ni lazima, yani kuna ulazima wa yeye mwananchi ambaye ana sifa zote kwenda kupiga kura, kumchagua mbunge, kumchagua diwani, kumchagua na rais. Yani nataka ueleze hilo kwamba anatakiwa aone kwamba ni ulazima na ni muhimu kwake.
Huo uliwahi kuniuliza swali moja hapa, uzalendo ni nini?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mshaelewa? Sasa huo ndio uzalendo. Mzalendo yoyote kwa nchi yake. Na watu wetu nchi zilizoendelea zinatuzidi sana kwenye swala la uzalendo.
Ndio.
Leo hii unaweza kuona mtu anaweza kuanzisha tu jambo la ajabu tu kwenye mitandao na unaona anapata wafuasi. La ajabu tu na wala sio la kizalendo. Akapata wafuasi. Lakini nchi zilizoendelea Watu ni wazalendo, na moja ya ustaarabu mkubwa duniani hapa ni kuwa mzalendo wa nchi yako. Hatuna nchi nyingine, hakuna sehemu nyingine unayoweza ukafika ukawa mzaliwa wa pale. Nchi yetu ni hii, ardhi yetu ni hii, na ni lazima tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Sasa hata katika maamuzi yetu tunayoyafanya ni lazima tutangulize uzalendo. Na moja ya uzalendo katika uchaguzi ni kuangalia yule aliyefanya vizuri kwenye uchaguzi, tumpe nafasi.
Ndio.
Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Wala hilo hakuna mjadala mwingine. Mtanzania huyu anataka huduma za afya. Mtanzania huyu anataka kuboreshewa elimu zake. Mtanzania anataka kuona miundombinu nchi inajengwa. Hata wale walioendelea walianza wakajenga nchi zao kwanza. Sisi sasa hivi ukiangalia Tanzania yetu, ukipita Dar es Salaam, ukipita wapi, unaweza kuona nchi inavyojengwa. Sasa tungeruhusu trend ya ujenzi wa nchi yetu kwanza. Tuachane na vitu vingine vyote, turuhusu trend ya ujenzi wa nchi yetu. Tunapojenga nchi na kuruhusu miradi mikubwa ifanyike, kuruhusu viongozi wetu watawala waweze kuruhusu miradi hii mikubwa kama walivyofanya, tunaruhusu ujenzi wa taifa letu. Na tunaporuhusu hivyo, tunachochea uchumi. Miradi hiyo mikubwa yote inachochea uchumi.
Kaka, amani itawale zaidi kuelekea uchaguzi. Naitwa Welbert Michael kutokea Meatu. Asante sana kwa ujumbe wako. Mwingine ambaye ameniandikia ujumbe wake mfupi hapa anasema mama anajitahidi kuleta miradi mizuri, tatizo usimamizi na ufuatiliaji wakati mwingine ni changamoto, ameandika hivyo. Anasema naitwa Ayubu Mwakimi kutoka Mtanila Chunya, naomba Watanzania wenzetu tarehe 29 tunaende tukachague viongozi wanaotufaa. Naomba usinipigie simu, nitasoma tu ujumbe mfupi. Lakini pia nisome ujumbe mwingine. Kiukweli ni kweli CCM imefanya mambo mengi na makubwa sana maendeleo, lakini maoni yangu binafsi wanaweza kutuharibia mshikamano wetu ni wale wanafikiri kushinda uchaguzi ni lazima ushinde kwa kishindo, kulikuwa hakuna haja ya kutumia baadhi ya mbinu. Anatoka Dar es Salaam. Anasema niangalie ujumbe mwingine. Anasema mimi Levis napatikana Kilosa, Morogoro. Nasema haiwezekani tukaandamane wakati familia zetu ndio zitakazoathirika, haina haja ya kuandamana. Asante sana. Ujumbe wako nimeupata hapa. Naitwa Samson Musa Saidi wa Mkalama, Singida. Kupiga kura ni haki na muhimu, Oktoba 29. Sahihi ambayo umenimalizia, naomba nisisome hapa nisije nikaonekana napiga kampeni. Lakini pia Faustini Zakaria Mwanakatavi, sawa. Aya, nimekuelewa kwa ujumbe wako. Ujumbe umeandika kwa wingi, lakini naomba mendelee kuniandikia ujumbe wenu. Anasema nafuatilia kipindi nikiwa hapa Morogoro. Sawa, asante sana. Niandikie ujumbe wako mfupi na namba yangu ni 0763749286. Usinipigie simu, andika tu ujumbe wako mfupi nami nitasoma. Lakini tunaelekea ukingoni sasa. Bwana Yusufu, nilitamani pia uambie sasa, uachie ujumbe wa mwisho kwa wananchi hapa kuhusiana na kuelekea sasa kwenye uchaguzi huu, ili wananchi wakapige kura, lakini mwisho wa siku wachague ambao wanaona wanafaa. Karibu.
Ujumbe wangu wa mwisho, mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni waombe wananchi wetu wa Tanzania, ni waombe sana sana sana, tuendeleeni kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan, na hii kwa kazi kubwa ambazo amezifanya.
Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela.
Sisi ni mashahidi kwenye maeneo yetu, na hata kama ziko changamoto, maendeleo hayawezi kuisha mara moja, lakini tunayapima maendeleo kutokana na kile kilichofanyika.
Ndio.
Tunapima maendeleo kutokana na kile kilichofanyika. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba uwezo mkubwa wa mama huyu ambao ameanza nao kwa miaka hii minne ni uwezo mkubwa. Tumwombee Mungu aendelee hivi, atuletee maendeleo katika halmashauri zetu. Lakini niwaombe tuwapigieni kura viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mawabunge. Mimi hapa Ilemela na Kafiti William Kafiti, kijana mzuri ambaye tumemjenga, tumemlea ndani ya chama, atatuvusha kwa kazi kubwa ambazo Samia Suluhu Hassan anaenda kuzifanya kwa kipindi cha 25 30. Kijana huyu tumpeni wana Ilemela kula za ndio nyingi, lakini zaidi pia niombe kula nyingi kwa madiwani wetu, madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Chama hiki Kina influence kubwa sana, na siku moja tutakuja kuzungumza kwa nini Chama cha Mapinduzi kina influence kubwa kiasi hiki, kina ushawishi mkubwa.
Ushawishi mkubwa.
Ukitaka kujua ushawishi mkubwa, angalia hata ziara zetu za rais wetu, kila anakotembea, kila anakopita. Wananchi wanaokusanyika Bukoba sio wale wa Mwanza, wananchi wanaokusanyika Geita sio wale wa Bukoba. Ziara zinafana, wananchi wanahamasika, wananchi wanajitokeza kwa wingi. Sisi Ilemela hapa tulimpokea maandamano, wananchi walijitokeza kwa wingi sana, wana Ilemela, kuunga mkono juhudi ambazo mama huyu amezifanya za kuongoza serikali. Lakini niombe pia watu waendelee kujitokeza kwa wingi tarehe 29. Hamasa hii iendelee kuwa kubwa. Ilemela sina mashaka watu wamehamasika, vijana wetu wamehamasika. Miradi ya uchocheaji uchumi kwa vijana ni mikubwa imefanyika, uanzishaji, utoaji wa vizimba, ukopeshaji wa vizimba bila riba ambao Samia Suluhu Hassan amevifanya vya wavuvi wa samaki, ufugaji wa samaki kwa ukanda wetu huu wa wavuvi wa samaki. Watu wamehamasika sana kwenda kumuunga mkono, wakiamini kabisa kwamba hakuna mkombozi mwingine wala hatuwezi kuipeleka nchi hii kwa watu wakajifunze tena, lakini tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Baada ya kusema hayo, Watanzania ninawatakia kila laheri, tuendelee kuwa wazalendo na huu uzalendo kwa nchi yetu. Mwenye maua yake tumpeni maua yake, tuachane na chuki binafsi za wale watu wanaochukia kila kitu, wanaochukia maendeleo, wanachukia mambo mazuri ambayo yanafanyika katika maeneo yetu. Na mimi niwapongeze wana Ilemela, wana Ilemela ni waelewa sana, wamehamasika sana. Na katika kura nyingi watu watajitokeza katika halmashauri yetu ya Ilemela, nadhani italeta mfano na itawapa somo wale haters wajue kwamba Watanzania wanajielewa, ajenda yao ni maendeleo, ajenda yao sio jambo lingine. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Sasa unavyowaita haters, wenyewe pia wana mambo yao ya kimsingi ambayo wanayaona pengine. Sawa. Basi mtazamaji, nilikuwa na mgeni wangu hapa, lakini kubwa zaidi ambacho leo tukiangazia kwa siku ya leo ni namna kampeni zinavyoendelea. Kwa hiyo chama chochote kile huru kuweza kushiriki katika mjadala kama hii, lakini kubwa zaidi Watanzania waweze kujua umuhimu wa kushiriki uchaguzi mkuu. Lakini nikwambie tu kwa dondoni kwamba kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba upigaji kura itakuwa ni tarehe 29 Oktoba, ambapo Watanzania watamchagua mbunge, diwani na rais. Lakini kubwa zaidi nikukumbushe tu ni kwamba ni haki yako katiba, yani ni haki ya katiba. Kwa hiyo wewe hiyo ni haki yako ya kimsingi kabisa. Maanake usipopiga kura usije ukalalamika. Ukalalamika kwamba kiongozi fulani sio mbaya, sijui ni mbaya, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kumbe wewe kura yako ndio ilitakiwa kubadilisha matokeo, si ndio? Kwa hiyo wewe angalia yule ambao unampenda, unamsikiliza vizuri, ukamwelewa, nenda akapige kura Oktoba 29, kwa sababu hiyo inakupa nafasi ya kuweza kujua ni upi ambao unampenda, ni upi ambao humpendi, na nafasi hiyo umepewa ni kama zawadi hivi kwamba sasa kamchagua ambao unampenda na ambaye humpendi usimpigie kura. Leo katika kipindi nilikuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela na kada wa Chama cha Mapinduzi Bwana Yusufu Bujiku akieleza kwa kina kuhusiana na hamasa ambayo wanayo wananchi, na kwa maelezo yake ni kwamba kwa kweli hamasa katika wilaya ya Ilemela ni kubwa sana, na anamaanisha kwamba sasa wananchi wapo tayari kwa ajili ya kupiga kura, si ndio hivyo?
Yeah, exactly.
Sawa, mimi nakushukuru. Wakati mwingine pia nitakualika hapa kabla uchaguzi wa Oktoba 29 uje hapa uweze kueleza pia kile ambacho kinaendelea maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Na mtazamaji, basi kwa nukta hii nakushukuru sana ambao umeniandikia ujumbe wako mfupi.
Sawa sawa.
Tupumzike kidogo, nitakaporejea nitakuwa na mjadala wetu wa pili na wa mwisho tukijikita katika kuangalia leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kupambana kupunguza umaskini.
Mwanza oye! Nyamagana safi!
We umemuona huyo? We mama Samia mama, memuona huyo?
Nimefurahi sana kuingia kwenye mkoa huu muhimu, na mkoa huu mimi nauhesabu kama nyumbani.
Chokodo, kodo machokodo, angalia kule. Kodo machokodo, kodo machokodo.
Niwaeleze Kuwa tayari, tenda ya ujenzi imeshatangazwa ili tumpate mkandarasi muda wowote. Tukipata mkandarasi na tukipata fedha za kuanzia, huu mradi unakwenda kuanza. Mwanza inakwenda kuwa jiji kweli kweli.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba 29 tunatiki.
Ukitazama uendako utagundua unahitaji kasi iliyo sambamba na ukuaji wa teknolojia. Huko ndiko jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano ipo. Anza sasa kufaidi matunda yaliyopo kwenye teknolojia, na fursa zipo kwenye jamii yetu. Usikose kutazama kipindi cha Jamii Yetu hapa hapa Star TV kila Ijumaa saa 12:30 jioni, na marudio ni Jumapili saa 9:30 alasiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Bariadi moto!
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais.
Mheshimiwa Rais, wafugaji wanakushukuru kwa sababu mwaka huu umewapa shilingi bilioni 69 kuhakikisha mifugo yote katika nchi hizi na chanjo.
Tunampenda Samia, tunamzimia Samia, anamchapa kazi tena mpenda haki Samia. Ninajivunia
Mkoa huu ulianguka na ukawa hakuna sehemu ya kupeleka pamba. Mwaka huu wewe mwenyewe umekuja kuzindua viwanda vya pamba viwili, lakini katika kipindi chako mkoa wa Simiyu umekuwa na viwanda vipya vya kuchakata pamba vitano.
shule za msingi na sekondari, mama na upiga mwingi, eti mama
Sekta za maendeleo ya jamii, maji, umeme, afya na elimu. Nataka niwaambie hatujafika mwisho. Tumeanza kazi, awamu ya pili tunapoingia tunakwenda kuendeleza kazi.
kumtukana. Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba 29 tunatiki.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri, Tanzania, sweet Tanzania, taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Samia eh? Samia ra!
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba 29 tunatiki.
Of time, Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri, Tanzania, sweet Tanzania, taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Naam, asante sana mtazamaji wa Star TV ambao unaendelea kufuatilia kipindi chetu cha TUONGEE ASUBUHI. Ni saa 2 na dakika 18, saa 3 kamili tutakuaga kutoka katika kipindi hiki cha TUONGEE ASUBUHI na kwenda kujiandaa kwa ajili ya Jumatatu mpaka Ijumaa juma lijalo. Inshallah tutakuwa salama kabisa. Sasa leo ni siku ya kimataifa. Manake kuna mtu mmoja ameniambia tukisema kupambana ni neno gumu sana, lakini tuseme siku ya kimataifa ya kupunguza umaskini. Kwa sababu dunia nzima ikiwa ni mataifa ambayo yameendelea na yanayoendelea, yote yapo katika juhudi kubwa za kupambana kupunguza umaskini. Sasa kila tarehe 17 mwezi Oktoba dunia ipo katika juhudi kubwa, jitihada za kuhakikisha kwamba inapunguza umaskini. Na kwa mujibu sasa wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, anasema poverty is not a personal failure. Poverty is not a personal failure. It is a systematic failure and a denial of dignity and human rights. Kwamba umaskini sio, yani sio jambo la kushindwa kwa mtu mmoja, yani mtu mmoja wa kawaida yani. Isipokuwa ni jambo la kimfumo. Ni kufeli, yani kufeli kwa mfumo mzima, na inapoonekana ni kwamba mtu anapokuwa hajapewa ile dignity, heshima pamoja na utu pamoja na haki za kibinadamu, hapo ndio tatizo la umaskini linapotokea. Lakini theme ama kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba ending social and institutional maltreatment by ensuring respect and effective support for families. Kubwa zaidi kinachoangaliwa hapa ni kuweza kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na upungufu mkubwa wa yale mambo ambayo hayatakiwi katika jamii, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuwepo heshima, lakini pia ushirikiano, lakini pia usaidizi wa familia pamoja na mtu mmoja mmoja katika kuhakikisha kwamba tunapambana na umaskini. Sasa nilikuuliza swali moja wakati naanza kipindi kwamba wewe unafanya nini katika kuhakikisha kwamba unapambana au unapunguza tatizo la umaskini. Utaniandikia ujumbe wako mfupi nami nitausoma. Sasa leo katika kuhakikisha kwamba tunajadili hili, nimefanikiwa kumalika Lucy Kilanga ambaye ni afisa mradi kutoka shirika la EMEDO. Karibu sana kwenye kipindi Lucy.
Asante sana, nashukuru.
Habari za siku nyingi?
Salama kabisa.
Hatujaonana siku nyingi sana.
Ni muda mrefu, ndio.
Lakini mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
EMEDO safi kabisa.
EMEDO inaendelea vizuri katika kupambana.
Ndio.
Ndio.
Hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Asante sana, nashukuru.
Sasa kabla ya kusonga mbele, kwanza mtazamaji afahamu EMEDO ni nini kwanza. Karibu.
Ndio, asante. EMEDO kwa Kiingereza kama ilivyo kwa kifupi chake ni Environmental Management and Economic Development Organization, lakini kwa Kiswahili tunasema ni shirika ambalo linafanya kazi katika usimamizi wa mazingira, lakini pia kiuwezeshaji uchumi kwa jamii mbalimbali, kuanzia sekta ya uvuvi lakini pia na mazingira.
Ndio. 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 Sawa.
Ndio.
Sasa mtazamaji, bila shaka umeelewa kwamba mtu ambaye nimemwalika katika kipindi hiki ni mtu ambaye anatoka katika taasisi ambayo moja kwa moja inapambana kupunguza tatizo la umaskini kwa jamii nzima. Na pale majukumu yako hasa ni yapi?
Ndio, katika shirika la EMEDO mimi ni afisa wa masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia uwezeshaji kiuchumi kwa wanawake.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu pia EMEDO imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba wanawake lakini pia vijana wanapata kunufaika na rasilimali, lakini pia kupata fursa mbalimbali ambazo zinapelekea ukuaji wa kiuchumi. Kwa hiyo miradi mingi ambayo nakuwa nasimamia katika shirika la EMEDO ni ile ambayo ni endelevu kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhusishwaji au ushirikishwaji kwa wanawake lakini pia vijana katika sekta ya uvuvi.
Sawa.
Ndio.
Asante sana Lucy. Ukiangalia hapa kauli mbiu ya mwaka huu, lakini pia mkazo umewekwa zaidi kwenye kuhakikisha kwamba tunapomaliza umaskini lazima tuangalie pia tatizo la kutoheshimiana kwa watu. Yaani inakuwepo heshima, dignity, utu, thamani ya mtu inaonekana, lakini pia justice, haki, lakini vile vile usawa unakuwepo, na vile vile kwenye belonging, na sio zaidi kwenye income. Yaani hatuangalii zaidi kipato, lakini tunaangalia heshima ya mtu, utu wa mtu, usawa wa mtu na mambo kama haya.
Ndio.
Sasa nataka kujua pia upande wa EMEDO mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba mnapambana na tatizo la umaskini. Karibu.
Asante, asante sana. Kwanza niseme EMEDO imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba hii sekta ya uvuvi tunajaribu sana, yani tunapambana sana kukabiliana na hili janga la umaskini.
Ndio, ndio.
Na kama unavyosema, umaskini sio pesa tu. Umaskini ni zaidi ya pesa.
Ndio.
Kwa hiyo EMEDO tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunasaidia kutekeleza tunaita miongozo ya hiari katika kuhakikisha uvuvi mdogo unakuwa endelevu katika muktadha wa usalama wa chakula na kupunguza umaskini.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hii miongozo ya hiari inazungumzia sana katika haki za binadamu. Tunaposema haki ya binadamu, tunataka mvuvi aweze kupata ushiriki, lakini pia umiliki wa rasilimali, lakini pia tunahakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa lishe na chakula.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tukihimiza jamii za uvuvi kwamba samaki sio tu bidhaa ya biashara, lakini pia ni moja ya chakula au sosi kubwa sana ya protini na lishe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunataka zile jamii au kaya au familia za kwenye jamii ya uvuvi wawe pia mstari wa mbele kuhakikisha kwamba bidhaa kabla haijaenda sokoni pia waweze kupata ile lishe ambayo ni bora na salama.
Ndio.
Lakini pia swala la usawa wa kijinsia kama miongozo inavyoelezea, usawa wa kijinsia ni nini? Sio tu kwa wanawake, lakini pia hata wanaume.
Ndio, ndio. Ni sahihi kabisa.
Kuwe na ule ushiriki wa rasilimali, kuwe na maamuzi ya pamoja, lakini pia kuwe na miundombinu ambayo ni rafiki kwa watu wote, wanawake na wanaume. Kwa sababu sekta ya uvuvi kuna changamoto ya miundombinu. Ipo mingine ambayo sio rafiki wala salama, lakini pia mazingira mengi katika sekta ya uvuvi yamekuwa na changamoto, kufanya mazingira ya utendaji wa kazi kwa wanawake kuwa magumu. Kwa hiyo tunakuwa tunahimiza mihimili mbalimbali katika sekta ya uvuvi, kuanzia ngazi ya serikali, lakini pia ngazi ya jamii, kuhakikisha kwamba ile miundombinu inaboreshwa, kuhakikisha kwamba mwanamke pia ananufaika, kijana ananufaika, lakini pia mwanaume kama mvuvi ananufaika na zile rasilimali. Kwa sababu tunaamini kwa pamoja tukiona hizi haki za binadamu, usawa wa kijinsia, elimu ya umuhimu wa lishe na protini kwa samaki, sio tu bidhaa ya biashara, ikizingatiwa inaweza pia kupunguza janga la umaskini.
Ndio, ndio. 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 Sawa. Na lakini tafsiri ya umaskini sijajua, kwa sababu sisi wakati tunaangalia umaskini kwa hatua ya ngazi ya mtu mmoja, tunaangalia kwenye jamii, lakini pia tunaangalia kwa taifa zima, huwa kuna utofauti. Na ndio maana kuna nchi zingine ambazo zimeendelea, kuna nchi ambazo zinaendelea. Kuna nchi zinaitwa sijui za third world countries, kuna nyingi ambazo zime developed countries na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini hivi unafikiri Watanzania wanaelewa tafsiri ya umaskini na namna ya kupambana na umaskini?
Nahisi hapo bado pia kuna changamoto.
Ndio.
Kuna changamoto kwa sababu tukizungumzia umaskini, wengi wetu tunaelewa umaskini ni fedha tu.
Ndio.
Lakini umaskini sio fedha. Tunavozungumzia mwanamke katika sekta ya uvuvi au kijana kukosa teknolojia iliyo bora, kumrahisishia yeye kupata masoko rafiki, akaweza kuongeza kipato, tayari ni umaskini.
Yes. Ndio.
Ukizungumzia swala au familia ambayo inaweza kukosa lishe ambayo ni bora na salama, tayari ni umaskini. Ukizungumzia jamii ambayo wanakosa ushiriki na umiliki wa rasilimali, tayari ni umaskini. Ukizungumzia jamii au mtu ambaye anashindwa kupata haki zake za kibinadamu, za kiraia, za kisiasa, za kiuchumi, za kiutamaduni, tayari ni umaskini. Kwa sababu hivi vyote vinaweka vikwazo ambavyo vingeweza kumtoa yeye kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Inaweka vikwazo yeye kuweza kufanya tunaweza kusema umiliki wa fursa mbalimbali za kimaendeleo, kiuchumi, kiutamaduni.
Akiweza kukosa hivyo vitu, ina maana tayari huyu mtu umemweka katika janga la umaskini. Na ndio maana ulivyoanza ulisema, ulinukuu kwamba umaskini sio kwamba unasababishwa na individual failure, ni systematic, ni mifumo.
Mhm. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini pia hapo kunakuwa na ombwe kwamba watu wanashindwa kuelewa mifumo ni nini. Mtu akisikia mifumo anaweza akafikiri labda ni vile vyombo vya kiserikali, lakini familia ni institution, familia ni mfumo, dini ni mfumo.
Ndio. Mm.
Unaona, kwa hiyo kuna aina ya mifumo ambayo tunaishi nayo kwenye jamii na imekuwa ikitoa pia vikwazo vikubwa sana ambavyo vinachangia umaskini, lakini zile ambazo ziliweza kusaidika au kuelimika, unaona zimekuwa ni chanzo kikubwa sana vya kupambana na umaskini katika kaya au katika familia na katika jamii mbalimbali. Kwa hiyo ni kweli unavyosema kwamba ombwe la kuelewa dhana ya umaskini lipo, ni kweli sisi tunakubaliana lipo.
Mm.
Lakini sasa sisi kama EMEDO tumekuwa mstari wa mbele sana, ndio maana hatufanyi miradi ambayo inasaidia kipato tu, hapana.
Ndio, ndio.
Tunafanya miradi ambayo inasaidia pia umiliki wa rasilimali kwa wanawake na vijana, tunahakikisha wanakuwa shirikishi, lakini pia tunafanya miradi ambayo inasaidia teknolojia bora, vitendea kazi. Tumekuwa tukisaidia jamii mbalimbali za wanawake, sekta ya uvuvi na vijana kupata vitendea kazi ambavyo ni rafiki, lakini pia vinaongeza uzalishaji, kwa sababu uzalishaji ukiongeza pia kipato chao kinaongezeka. Tunafanya miradi pia ya kuweka elimu ya lishe bora.
Mm, mm, mm.
Siku hizi tumekuwa tukihamasisha sana jamii za kanda ya Ziwa kwamba samaki sio bidhaa tu ya biashara.
Yeah. Mm. Ndio.
Unanunua samaki dagaa, unakimbilia kuuza sokoni, nyumbani hamna chakula. Kwa hiyo tunakuwa pia tunahamasisha hiyo, kwa sababu tunaamini afya ya binadamu akiwemo mwanamke, vijana ni muhimu sana, na ndio nguvu kazi ambayo inapelekea kupambana na umaskini, kwa sababu ataweza kufanya kazi ambayo itaingiza kipato, ataweza kukomboa jamii yake au familia kiuchumi.
Sawa, mtazamaji, na juzi wakati tukiadhimisha kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye tulimpoteza mwaka 1999 tarehe 14 Oktoba. Moja kati ya vitu ambavyo Mwalimu Nyerere atakumbukwa ni pamoja na wakati alipotangaza maadui watatu wa taifa. Katika maadui wakubwa watatu wa taifa, ukiacha maradhi, ukiacha ujinga, alitaja pia umaskini kama tatizo kubwa sana, adui wa taifa letu la Tanzania. Lakini bado kama alivyosema mgeni wangu hapa ni kwamba tafsiri ya umaskini bado na yenyewe pia inakuwa ni changamoto katika eneo na eneo. Kwa mfano, mimi ni Msukuma. Usukumani kwa mfano kule vijijini, kama hauna baiskeli kwa mfano, au hauna ng'ombe kiasi fulani, hata kwa Wamasai ndio hivyo hivyo, mashemeji zangu kule, kwamba ukiwa mifugo yako labda imepungua au labda hauna kitu fulani, hauna godoro hauna redio
Ni kweli.
katika jamii zingine wanakuona kwamba wewe ni maskini.
Ni kweli.
Sasa hili ndo maana nimemuuliza hapa ndugu yangu aweze kueleza ili mwisho wa siku aweze kujua tunapoongelea umaskini tunamaanisha nini. Lakini wakati tukiadhimisha siku hii, bado pia Umoja wa Mataifa ukiwa unabainisha kwamba watu ambao wana umaskini wana changamoto zifuatazo ambazo ameeleza pia hapa mgeni wangu. Moja, dangerous work conditions.
Ndio.
Mtu yuko kwenye umaskini, hata mazingira yako ya ufanyaji kazi yanakuwa ni hatarishi sana.
Kabisa.
Lakini la pili, unsafe housing. Makazi ambao unakaa wewe sasa, na penyewe pia kuna changamoto. Lakini pia lack of nutritious food ameeleza hapa, lishe. Lakini vile vile unequal access to justice ameeleza pia, lack of political power, limited access to health care.
Ndio.
Sasa mtazamaji, haya yote sitaki kuyasema kwa kutafsiri moja moja moja, lakini Lucy, pengine haya mambo ambayo nimeyataja mimi, mambo ya makazi, mambo ya hatari, makazi, sehemu ya kufanya kazi ambayo ni hatarishi, lishe, lakini pia haki na usawa, lakini vile vile political power, kutokuwa na nguvu za kisiasa, lakini pia kukosa tiba au matibabu ambayo ni sahihi kabisa. Haya yenyewe pia unaiongeleje kama kati ya vitu ambavyo umaskini unahusishwa navyo moja kwa moja?
Sawa. Ninaweza nikatoa tu mfano. Sisi shirika la EMEDO kwa wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera tumekuwa tukifanya kazi za kuhakikisha kwamba uvuvi mdogo unakuwa endelevu kwa muda mrefu sana, tukihusisha wanawake, vijana, lakini pia wanaume wavuvi wenyewe.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo moja ya changamoto tulifanya kubaini, kujua changamoto za ile jamii husika hasa ni nini ambazo mara nyingi zimekuwa pia zikichangia swala la umasikini.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyofanya hiyo tafiti ndogo, naweza kusema ni ndogo, tukabaini zile changamoto. Na moja pia changamoto iliyoibuka ilikuwa pia ni mifumo dume, lakini pia mila na tamaduni ambazo ni kandamizi.
Okay. Mm.
Kwa Kwa hiyo unakuta mwanamke hata kama anaweza kumiliki mali au pesa, lakini mwisho wa siku maamuzi yanabaki kuwa ya mwanaume.
Mm.
Hiyo pia inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama akiwa na pesa inakuwa ni ngumu yeye kutatua changamoto ya kiafya aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanaume ndio mtu wa mwisho wa kuamua pesa inaenda kutumika kufanya nini.
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tukawauliza, nyie mnataka tufanye nini?
Ndio.
Kwa kitu kimoja wakasema tunataka miradi ambayo tutafanya wote, wanawake na wanaume, kwa sababu kumekuwa na changamoto pia.
Wakasemaje? Ndio.
Wapo wadau wengine wanafanya miradi ya kuendeleza au kusaidia jamii kutoka kwenye umaskini, lakini wanaifanya kwa wanawake peke yake. Kwa hiyo wao wakatushauri kwamba tufanye mradi ambao utakuwa unasaidia jinsia zote, wanawake na wanaume.
Mm.
Kwa hiyo moja ya mradi ambao tulifanya, tulikuwa tunatoa elimu ya vikoba, utunzaji wa fedha, namna ya kukopa, namna ya kutunza fedha, akiba, kununua hisa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tulivyofanya huu mradi, hatukufanya kwa wanawake peke yake, tukafanya pia pamoja na wanaume. Ule mradi ninaweza kusema umekuwa ni endelevu kwa sababu wanaume wameweza sasa kuona pesa namna inavyopatikana na namna mwanamke anavyoweza kutumia ile pesa. Kwa hiyo imesaidia yale maamuzi ya baba na mama au mwanaume na mwanamke yanakuwa shirikishi.
Ndio.
Kwa hiyo imeleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu sasa hivi hata mipango ya maendeleo ambayo mengine sasa ni kama unavyosema swala la afya, makazi salama, lakini pia wengine wameweza kupeleka watoto shule mpaka kufika ngazi ya vyuo vikuu, inafanywa na wote, kwa sababu wote wanaona pesa zinaenda wapi. Baba akitoka kwenye uvuvi, mama akitoka kwenye uchakataji wa mazao ya samaki, kinachopatikana kinawekwa mezani, wanakubaliana asilimia hii leo tunaenda kuiweka kwenye kikoba, itazaa. Wakikwama wanaenda kwenye kikoba wanakopa. Kwa ule uwazi na ushirikishwaji umechangia kwa asilimia kubwa sana. Jamii za kule zimeanza kubadilika na wamefanya maendeleo makubwa sana. Tuna jamii kule ambazo wameweza kujenga nyumba baba na mama kwa kushirikiana, walikuwa hawana makazi yao, unaosema makazi bora.
Mm, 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 mm.
Lakini pia afya, sasa hivi anakuambia hata nikipata changamoto ya kiafya ninaweza nikakidhi. Tofauti na hapo zamani nilikuwa na hela ya kwangu, nikienda hospitali baba anarudi ananiuliza hela umetoa wapi, na kipigo juu anapokea. Lakini sasa hivi baba anajua pesa imetoka wapi, kwa sababu wote wapo kwenye mradi wa vikoba pamoja. Kwa hiyo pia kwa wadau ni kwamba tunavyofanya hii miradi tuhakikisha kwamba inakuwa ni shirikishi. Tusifanye kwa jinsia moja peke yake. Ndio tunainua wanawake katika kupunguza hili janga la kimaskini, lakini baba au mwanaume asiachwe nyuma. Iwe ya ushiriki wa pamoja ili kuweza kuleta haya mabadiliko na ya kupambana na hili janga la umaskini.
Sawa, mtazamaji, takwimu zingine ambazo tunazo ni kwamba zaidi ya watu milioni 690 ulimwenguni wanaishi kwenye umaskini, lakini zaidi ni kwamba kipato ambacho anakipata kwa siku ni chini ya dola 2.15. Sasa chukua dola 2.15, manake ni kama 2600 hivi mara mbili. Sasa zaidi ya watu milioni 690 duniani wanaishi chini ya kiwango hicho kwa siku. Lakini hii ikiwa inamaanisha kwamba yani nusu ya watu duniani
Ndio.
wanaishi chini ya dola 6.85 kwa siku. Sasa hili ni tatizo kubwa, tatizo la umaskini ni kubwa sana mtazamaji. Yaani labda nikwambie hivi kwamba tatizo la umaskini ni kubwa sana. Kwa mfano ulipo hapo nyumbani, jifanyie tathmini tu kwamba kwa siku unapata shilingi ngapi?
Ndio.
Na familia yako ina watu wangapi? Na wanakula nini? Wanavyokula, wanavyovaa, wakiugua huduma za afya ambazo wanazipata. Lakini pia ukiangalia ushawishi wao au ushiriki wao katika masuala ya kisiasa.
Ndio.
Sasa hapa ndo tuna break down sasa ile kwamba angalia yale ambayo nimekutajia yote hapa, unaweza kuwa unafanya calculation wewe mwenyewe kwamba je, unaishi katika kiwango gani?
Kweli.
Sasa nitaka kujua pia Lucy, yani hawa watu sawa ndio mnawalenga mnafanya nini, lakini huwa mnawafikiaje kuweza kuongea nao na kuwapa elimu na ufahamu kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakapunguza umaskini?
Ndio.
Huwa mnatumia approach zipi? Karibu.
Sawa, asante sana. Kwa hiyo kwanza niseme tu EMEDO hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali katika mamlaka mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo njia ambazo tunatumia njia nyingi sana, na njia mojawapo ambayo tumekuwa tukiitumia mara kwa mara ni kupitia mafunzo.
Mm.
Tumekuwa tukifanya mafunzo au warsha mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tukifuata wadau katika sekta ya uvuvi, lakini pia wale wavuvi wenyewe ikiwemo wanawake na vijana, na tunakuwa tunatoa mafunzo.
Ndio. Mm, mm, mm.
Na haya mafunzo tunayatoaje? Hatuamui tu kwamba sasa EMEDO tunaenda kutoa mafunzo leo kwenye kitu fulani, hapana. Huwa tunapenda kufanya tafiti, tunasema needs assessment.
Ndio.
Lazima ufanye kile kitu ambacho mlengwa anahitaji kwa sababu anaamini kitamsaidia.
Mm. Mm.
Usifanye kitu kwa sababu wewe kwa muda huo ni rasilimali unao ya kufanya kile kitu, kwa sababu haitakuwa endelevu.
Ndio.
Kwa katika kuleta mabadiliko, fanya hiyo needs assessment, alafu sasa baadaye uende ukatoa elimu ya kile kitu ambacho wao wanahitaji.
Ndio.
Sisi EMEDO tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali. Kwa mfano tumekuwa tukitoa mafunzo katika elimu ya fedha na biashara, na hii tumeifanya kwa ukaribu sana na watu wa SIDO, SIDO Mwanza, SIDO Kagera, wamekuwa wadau wakubwa, ndio shirika la viwanda vidogo vidogo wametusaidia sana katika kutoa elimu, kwa sababu tunaamini elimu ya fedha na biashara, mdau wa uvuvi au mvuvi mwenyewe kama ni mwanamke lakini pia kijana akiipata itamsaidia.
Okay. Shirika la viwanda vidogo vidogo. Mm.
Sekta ya uvuvi ina pesa, ina pesa sana, lakini matumizi katika ile pesa imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana.
Ndio. Sahihi, sahihi. Mm.
Anapata kipato leo, lakini akiamka kesho asubuhi hana ile pesa kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hajui kwamba kuna mifumo au kuna mifuko, mfano ya uwekezaji, kuna biashara unaweza ukafanya kwa kutumia ile pesa ambayo inaweza ikawa endelevu ikakusaidia.
Ndio.
Hata siku ukiamua mimi leo tena sitaki kufanya uvuvi, lakini ile biashara ikaendelea kukusaidia kuhakikisha kwamba unaweza kupata kipato cha kununua chakula au kupata hiyo lishe bora na salama, kuweza kupata mahitaji ya kujikimu katika huduma za afya.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hayo mafunzo, lakini pia mafunzo mengine ambayo tumefanya kwa ukaribu sana, tumefanya na chuo cha uvuvi hapa Tanzania, FETA, Fisheries Education Training Agency, wametusaidia sana katika elimu ya kuhakikisha uboreshaji wa thamani katika mazao ya uvuvi.
Ndio.
Tumefanya pia na wanawake, lakini pia na vijana, kwa sababu tunaamini pia changamoto kubwa ambayo ipo ni kuongeza ubora au thamani ya ile bidhaa kiasi kwamba akipeleka sokoni inakuwa haina thamani, anauza kwa bei ya hasara.
Ndio.
Kwa hiyo tunamsaidiaje huyu mama, huyu kijana, huyu baba aweze kuongeza ubora katika ile bidhaa yake ili akipeleka sokoni iweze kuuza kwa thamani, na sio tu soko la ndani, ila pia iweze kumpatia faida kwa soko la nje. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasaidia kwa namna hiyo, lakini pia tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa shirikishi katika maamuzi, hasa katika umiliki au ushiriki wa hizi rasilimali za uvuvi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumekuwa pia na changamoto wanawake wengi kwa sababu ya tunasema majukumu ya kijinsia, ana majukumu ya nyumbani, kuangalia familia, kulea watoto, anashindwa kushiriki katika vile vikao au zile nafasi ambazo zinahusika katika maamuzi ya umiliki na uendeshaji wa rasilimali za sekta ya uvuvi. Kwa hiyo tumekuwa tukielimisha wanawake kuanza kuamka na kubadilika, kwa sababu sera yenyewe ya sekta ya uvuvi inasisitiza sana ushiriki wa wanawake katika hizi nafasi kwa 30%, lakini 30% wanawake bado wanakuwa wana uzito katika kushiriki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mafunzo kuwaelimisha kwamba ni haki yao kushiriki, ili maamuzi yanapofanyika, namna wanavyoweza kumiliki hizi rasilimali, namna wanavyoweza kuboresha miundombinu, namna wanavyoweza kuboresha mazingira katika maeneo yao ya kazi kuwa rafiki kwao, ni muhimu pia sauti zao zisikike. Kwa hiyo wachukue nafasi pia kushiriki katika hizo nafasi ambazo tunaita beach management units, ambao ndio ngazi ya kwanza, ambao ni walinzi wa kwanza wanahusika na maamuzi, lakini pia ushiriki wa rasilimali za sekta ya uvuvi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi za namna hiyo, lakini pia nadhani nyie waandishi wa habari mmekuwa wadau wa muda mrefu.
Ni sahihi, sahihi.
Tumekuwa tukitumia sekta ya habari pia kupeleka ujumbe katika kuleta mabadiliko, sio tu swala la umaskini, lakini pia kukabiliana na swala la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu pia ni janga moja ambalo linachangia sana umaskini.
Yeah. Yeah, tatizo kubwa.
Kwa sababu mfano sasa hivi ukitembea kwenye mialo mingi sana hapa kanda ya ziwa unakuta maji yameongezeka.
Mm.
Kwa hiyo lile eneo ambalo lilikuwa eneo rasmi la wanawake kufanya shughuli za uchakataji limemezwa na maji. Lakini maeneo mengine unakuta maji yameongezeka, inambidi mwanamke kuingia kwenye maji kina kirefu, maji yanaweza kumfika sehemu ya kiuno au kifua.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Sasa haya mazingira sio salama wala sio rafiki, kwa hiyo tunahitaji kuona mabadiliko, kwa sababu pia mabadiliko ya tabia nchi tunaona yanachangia. Sio tu sekta ya uvuvi, hata kilimo kuna ukame, lakini pia kuna vimbunga maeneo mengine. Kwa hiyo sasa tunafanya kutumia vyombo vya habari kuelimisha jamii njia ambazo ni endelevu za kuhakikisha kwamba rasilimali zinaweza kuwa salama, lakini zinaweza kuwa himilivu kustahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Umeongea vizuri sana. Na mtazamaji, huyu ni Lucy Kilanga, afisa wa masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji kiuchumi kwa wanawake kutoka shirika la EMEDO. Asante sana Lucy.
Asante.
Mtazamaji, wakati tukisherehekea ama tukiadhimisha siku hii ya kupunguza umaskini duniani, Umoja wa Mataifa unatoa mapendekezo kama matatu hivi.
Kwanza ili kuweza kwenda sambamba na theme ama kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba kwanza lazima tuwe na mwelekeo kwamba anasema from control to care.
Ndio.
Anakwambia design services that is start with trust. Anasema reduce punitive conditionalities, streamline documentation and prioritize respectful personal centered interactions. Haya. Bado wanamwangalia mtu tu kwanza yeye mwenyewe, ni kwamba yani, lazima kwanza tuanze na uaminifu, yani jenga uaminifu kwa mtu mwenyewe, lakini pia kile kitu ambacho anakifanya katika kupambana na umaskini kianze kwanza na yeye mwenyewe, lakini pia awepo na ushiriki mkubwa, lakini zaidi from surveillance to support, rebalance investments away from monitoring and removal toward family strengthening services, income support, quality child care, adequate housing, mental health care, parenting support and access to justice. Ila mental health care na yenyewe pia ni kubwa.
Sana, sana, sana.
Nitakupa nafasi uelezee tatizo la afya ya akili. Ukiwa na afya nzuri ya akili pia unaweza ukasaidia katika kupambana na tatizo la umaskini. Anakuambia pia from top down to co-created solutions, involve families living in poverty at every stage, assessment, design, budgeting, delivery and evaluation. So policies reflect real needs and constraints. Sasa haya ni maneno ya Kisukuma lakini ambayo ana maana kubwa sana. Bado tunamwangalia mtu kwamba ni akiondokana na mambo ya changamoto za afya ya akili, mambo ya kubaguliwa, mambo ya kutoshirikishwa, mambo ya kutokuwa na haki, mambo ya stigma na mambo kama hayo, mwisho wa siku inawezekana yakasababisha tatizo la umaskini likapungua.
Ndio. Kama ulivyosema, kwanza Watanzania wengi nadhani huwa tunasema afya ya akili ni mtaji.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na utimamu au ukiwa afya yako ya akili ikiwa katika ubora, wewe unaweza ukafanya kitu chochote.
Ndio. Sahihi.
Sio tu kupambana na umaskini, yani unaweza ukapambana na kitu chochote ambacho kinaweza kuletea maendeleo. Kwa hiyo EMEDO pia tumekuwa tukitafuta wadau ambao wanafanya kazi katika sekta ya afya ili tuone namna gani tunaweza kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hili janga.
Ndio.
Kwa hiyo bado hatujafikia mwisho katika kuingia ubia au umoja na wadau, lakini moja la swala ambalo tuliliona na tuliliona kupitia mradi wetu ambao tunao sasa hivi ambao tunahakikisha usalama ziwani, Lake Victoria Drowning Prevention Project.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumegundua kwamba pale kunapotokea vifo au kuzama kwa wavuvi, ile familia inavyobaki mara nyingi unakuwa anaathirika kisaikolojia.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiwa unaongea nao kuhusu lile tukio lilivyotokea kwamba ilikuwaje, baba alienda ziwani akazama, unaona kabisa yule mama au yule ambaye anakuhadisia lile tukio anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo tukagundua pia kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu sana wa kufanya kazi kwa ukaribu na wadau ambao wanafanya kazi katika sekta ya afya, kuona namna gani tunaweza tukakabiliana na hili swala. Lakini pia ukiwa hapa tu Mwanza kwa mfano, ukiwa unatoka asubuhi umepanda daladala, ukifika maeneo ya pale Mswahili utakuta wale wamama wanakuwa wametoka kule kwenye mialo, namna tu walivoloa na yale maneno, zile kashfa ambazo watu wanawapa, alafu watu wanawatenga, hata kukaa nao kwenye daladala hawataki.
Ndio. Yeah.
Kiukweli yule mama kisaikolojia huwa tunamkosea, hata kama ingekuwa ni wewe, ni maisha yao ya kila siku.
Ndio unyanyapaa huo. Stigma.
Na sisi mara nyingi tunakaa nao, tunaongea nao, tunawasikia wanasema. Anasema mimi siwezi kupanda daladala bila kutukanwa, bila kusemwa, anahisi anabaguliwa, anatengwa. Kwa hiyo anaenda na ile hali paka anaona kawaida, lakini kiuhalisia sio sawa, na pia afya yake ya akili inakuwa sio sawa. Mwisho wa siku unamfanya yule mama anakosa kujiamini.
Ndio.
Anakosa kujiamini katika sehemu nyingi, sio tu hapo anapokuwa kwenye daladala, lakini hata sasa kwenye familia akienda, anajiona ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo labda mara nyingi inamfanya anakuwa mtu ambaye anakuwa ananuka ile harufu ya dagaa, kwa sababu ndivyo wanavyotuambia. Kwa hiyo wanakosa kujiamini, na mtu anapokosa kujiamini hawezi kupambana na kitu chochote. Inakuwa ni ngumu sana kwake kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana huu mwongozo ukiusoma vizuri umezungumzia kazi yenye staha.
Ndio.
EMEDO tumefanya kazi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba kazi ya uvuvi iwe kama kazi nyingine, ionekane ni kazi yenye staha. Tunaifanyaje kuwa kazi yenye staha? Miundombinu iwe rafiki, lakini pia mazingira ya kazi yawe rafiki na yawe yenye staha.
Sawa. Nashukuru sana Lucy, nikupumzisha kidogo.
Naomba nisome ujumbe mfupi wanaotufuatilia, na mtazamaji unaweza sasa ukaniandikia ujumbe wako mfupi nimpumzishe kidogo mgeni wangu Lucy akitoa maelezo mazuri kabisa katika kipindi kwa siku ya leo. Naitwa Hamza Selemani Mfaume wa Ukuni, Bagamoyo, Pwani. Serikali na asasi zinafanya kazi sana, changamoto ni uadilifu, uaminifu, kujitoa, uzalendo wetu, bila shaka katika kupambana na umaskini. Faustin Zakaria Mwanakatavi, kama ni sawa. Hili sasa lilikuwa ni la kwenye upande wa uchaguzi kule. Sawa. Nipigie simu, unaweza ukanipigia simu sasa hivi. Nipigie simu, namba yangu ni 0763 74 92 86. Kama ulivyokuwa ukinipigia simu, nipigie sasa simu, nimeruhusu simu walau simu mbili tatu, niweze kusikia nawe pia maoni yako leo, ikiwa ni siku ya kimataifa ya kupunguza umaskini duniani ama kuondoa kabisa umaskini. Na labda niulize, hivi hatuwezi kuondoa kabisa neno umaskini likaondoa kabisa kwenye dunia hii?
Inawezekana.
Bila shaka inawezekana.
Ndiyo.
Sasa nipigie simu na uweze kuniambia jina lako ni nani na upo wapi, na moja kwa moja basi tuweze kuliangalia hili la umaskini nchini Tanzania. Nipigie simu, namba yangu ni 0763 74 92 86. Bila shaka ana utaiweka hapo. Sawa, lakini Lucy, sasa nafikiri labda tuwashauri watu sasa, wote kwa pamoja, jamii tunaweza tukafanya nini sasa, ukiacha haya Umoja wa Mataifa, ya wadau wengine, ya EMEDO, lakini wewe pia kama mdau, kama kijana unawashauri nini wananchi ili kuweza kupunguza tatizo la umaskini katika ngazi ya kwanza, kwa kuanzia na mtu mwenyewe, lakini pia kwenye jamii zao?
Asante. Kwa hiyo ushauri wangu au wito, kwanza kuanzia kwa ngazi ya mtu mwenyewe. Ni vizuri sana pia sisi kama Watanzania kuchukua muda pia kujifunza.
Ndio.
Dunia inaenda inabadilika. Kwa hiyo elimu ipo, inapatikana kwa urahisi kwa sababu sasa hivi pia kuna teknolojia imekuwa kwa kasi sana.
Sasa teknolojia imekuwa kwa kasi, kumradhi, naomba nimsikilize kwanza mtazamaji.
Kwema.
Habari za asubuhi.
Wewe habari za huko?
Bila shaka unafuatilia kipindi cha TUONGEE Asubuhi.
Ndio.
Sawa, naomba nifahamu jina lako ni nani na upo wapi? Karibu.
Nzuri, habari za huko?
Salama, karibu.
Asante.
Tunaomba maoni yako tafadhali.
Nilikuwa na swali kwamba yaani hawa wanadili tu na wavuvi.
Ndio.
Karibu.
Kwa sasa tunafanya kwa ukaribu sana na wavuvi.
Nasema
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa sasa wanafanya kazi na jamii za wavuvi tu. Sawa. Bila shaka umepatiwa jibu. Sawa. Nipigie simu na namba yangu ni 0763 74 92 86. Niambie jina lako ni nani na upo wapi. Umesema swala zima la elimu, lakini pia okay, ngoja tumsikilize kwanza huyu. Habari za asubuhi. Mtazamaji wangu, habari za asubuhi. Hello. Naomba kufahamu jina lako ni nani na unapiga simu ukiwa wapi? Karibu. Sawa. Unapopiga simu basi hakikisha unafuatilia vizuri kipindi ili tupunguze usumbufu, kwa sababu namkatisha pia mgeni wangu kuweza kupokea simu yako. Sasa ninapopokea simu alafu huongei, inakuwa sio jambo zuri. Nipigie simu, namba yangu ndio hii hapo, nitakupa nafasi ya kutosha kuweza kuongea na mimi. Habari za asubuhi. Naona ameondoka hapa. Sasa okay, sisitiza sana la elimu, lakini pia kutumia pia teknolojia. Karibu.
Ndio. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana kwa kutumia teknolojia kwa sababu teknolojia imekuwa kwa kasi, na huu ni ushauri ambao huwa tunatoa pia kwa wadau wetu wa sekta ya uvuvi kwamba ukipata muda jaribu kujifunza, jaribu kufuatilia dunia inaendaje, ujue changamoto ni zipi, lakini pia zinatatuliwaje. Kwa sababu inakuwa ni ngumu pia ukikaa unasubiri wadau wa maendeleo wakufate au asasi ya kiraia ikufate kwa ajili ya kukuletea mabadiliko.
Sawa.
Mabadiliko lazima yaanze na wewe.
Mabadiliko lazima yaanze na usubiri taasisi zingine zikufikie kama EMEDO. Habari za asubuhi. Habari, jina lako ni nani bwana na upo wapi? Karibu. Unapopiga simu kaa pembeni ya TV yako. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi. Okay, naongea na mwingine. Habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi.
Nzuri, kwema.
Jina lako ni nani na upo wapi? Okay, ngoja tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi. Sawa. Kwa bahati mbaya unaponipigia simu kaa pembeni ya TV yako ili sauti ya TV na ya kwako zisiingiliane, tuweze kukusikiliza vizuri sana. Ngoja nimsikilize huyu. Habari za asubuhi mtazamaji, habari za asubuhi. Tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi. Halo.
Nzuri.
Mwingine, habari za asubuhi.
Halo.
Habari,
Ama James Sambutu,
upo wapi ndugu yetu?
ni natokea mkoa wa Mara, Bunda.
Okay, tunaomba maoni yako tafadhali. Karibu. Sawa, natokea Bunda. Habari za asubuhi.
Salama, habari ya asubuhi.
Njema, naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi? Karibu.
Naongea na mchungaji Justin Ugenge kutoka Mbeya.
Mchungaji, upo hewani, karibu.
Nilitaka kuuliza kwamba je, hayo au wanaofundisha juu ya wavuvi huo kwenye maziwa, je, wametawanyika yani wana vikundi ambavyo wameenea sehemu zote katika Tanzania ambako kuna maziwa kuwaelimisha watu?
Haya, anakusikiliza, usikate kwanza simu. Karibu.
Ndio, tunafanya kazi pia katika maziwa mengine. Tuko pia ziwa Tanganyika, tunafanya pia kwa ziwa Nyasa, ila kwa asilimia ndogo, lakini pia kwa upande wa bahari pia tupo.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Bila shaka umesikia. Haya, mtazamaji atakuwa amesikia. Mwingine, habari za asubuhi.
Salama.
Naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi?
Jina langu ni Cheche Masara, niko Tarime.
Karibu.
Mimi
Kwa bahati mbaya simu hazisikiki vizuri. Naitwa Sabina Mugusi. Maoni yangu ni kwamba sisi wanawake tunaweza, haina haja ya kubaguliwa ama kutengwa, maana tunaweza jamani, serikali iwekeze nguvu zaidi kumthamini mwanamke. Haya, msikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Halo.
Habari,
Safi wema.
jina lako ni nani na upo wapi? Karibu.
Naitwa Suleiman kutoka hapo jana.
Haya, karibu.
Vipi kuhusu ushauri baharini huko?
Baharini kule.
Anasema?
Anasema vipi kuhusu mambo ya ushauri pia kule kwenye upande wa bahari? Na naona simu ya Zanzibar hii. Umesema upo wapi?
Kwa jana.
Ah, yes, Zanzibar. Anasema kule pia kwa eneo la bahari pia mpo eh?
Kwanza. Tupo pia. Na kuanzia mwakani nadhani tutakuwa na miradi ambayo itakuwa inalenga pia kwa upande wa bahari, ila tupo.
Sawa. Basi umemsikia, na huko pia upande huko hapo, na mwakani wataweza kuweka kuweza kutanua zaidi shughuli zao huko. Sawa, sasa nisikilize simu ya mwisho. Habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi.
Halo.
Nakupata. Habari za asubuhi.
Nzuri, namkaia.
Salama kama unavyotuona. Jina lako ni nani na upo wapi?
Na vile naongea Sambuki kutoka mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga.
Karibu, tunakusikiliza ndugu yetu.
Asante sana. Yaani hiyo ni nzuri. Sasa hapo itakuwa wajikita katika sekta zote, kwa sababu sidhani kwamba hii nchi ni kubwa, alafu kajikita tu upande mmoja huo wa uvuvi. Kidogo ni changamoto. Kwa hivyo wazo ni zuri, situation iko vizuri, lakini sasa wangekuwa wamejipanua wakaangalia na maeneo mengine. Kwa mfano mimi naongea hapa Mara, kwa hiyo itakuwa ingepata huduma hata sisi, lakini kama ni wavuvi tu, ina maana nchi itamaliza umaskini wa wavuvi tu. Basi kama itapanua hiyo itakuwa imekaa njema zaidi, na hiyo issue ya kupambana na umaskini itakuwa imekaa sawa sawa.
Sawa, huu ni ushauri umekaa vizuri.
Asante. Asante, tumepokea.
Sawa, sasa Lucy, tuhitimishe na kama ulivyokuwa umeanza kutoa ushauri mambo ya elimu, wasubiri tu watu kufikiwa na, lakini pia wasome, wajifunze, watumie pia teknolojia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jingine tukiwa tunaelekea elekea ukingoni.
Ndio. Jingine ambalo pia ni la mwisho kabisa ni itakuwa ni wito pia kwa wadau wa maendeleo, lakini pia asasi za kiraia kama sisi tunapofanya miradi tuhakikishe kwamba ni miradi ambayo ni shirikishi.
Ndio. Ndio.
Nadhani ulizungumzia pale human centered, lakini pia co-design ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Tunapotaka kuleta mabadiliko tusifanye kwa jicho la sisi kama wadau au watekelezaji, lakini pia tuifanye, tuitengeneze pamoja kwa ushirikishi pamoja na hizi jamii ambazo tunataka kuzisaidia au kuziwezesha au kuzijengea uwezo.
Ndio.
Hiyo inakuwa inasaidia, tunasema uendelevu, kwamba hata siku sisi hatuna fedha ya kufanya ule mkakati, Ile juhudi au kile ulichoanzisha kitaendelea. Kwa hiyo pia huu ni wito kwa hawa wadau wa maendeleo, lakini pia sisi. Na la mwisho kabisa ni kwa serikali yetu, tunaishukuru kwanza, mikakati mbalimbali iko ambayo inaendelea kwenye jamii katika kupambana na umaskini, lakini pia tunaomba tu waendelee waongeze wigo wa kufikia jamii nyingi zaidi.
Ndio.
Kuna maeneo ambayo pia ukienda unakuta kuna changamoto kwamba kuna watu wa serikali hawajawahi kufika kwa muda mrefu, inakuwa kwa hiyo pia ni ngumu au kujua hata nini kinaendelea kwenye ngazi ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaomba tu pia waongeze wigo na miradi ile au fursa za kiserikali waweze pia kuipanua kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu pia kuna watu hasa wanawake na vijana wanakuwa bado wanaachwa kutokana pia na mazingira ambayo wao wapo. Kwa hiyo tunaomba, tunawapongeza kwa kazi zao na tunaziona, tunazikuta nyingi tu tunapokuwa kwenye jamii, lakini tunaomba pia waweze kupanua wigo kuwafikia watu wengi zaidi katika kuleta hayo mabadiliko ambayo ni endelevu.
Sawa, mimi nikushukuru sana Lucy.
Asante.
Nikushukuru sana kwa maelezo yako mazuri kabisa, umetoa ufafanuzi mzuri sana. Bila shaka jamii imenufaika na maelezo yako na itayafanyia kazi.
Asante.
Mtazamaji, nami bila shaka mimi pia ni mwananchi, kwa hiyo ni vyema pia na mimi nikatoa ushauri kwamba tunapofanya tafsiri ya umaskini, nafikiri tujikite kwenye haya mambo ya kimsingi. Kwa mfano, jihoji wewe mwenyewe kwamba chakula unachokula kina, yani unazingatia masuala ya lishe kwenye chakula chako, makazi yako yapoje?
Ni kweli.
Lakini pia ujiangalie pia kwenye hata kwa namna pia unavyopokea haki zako za kimsingi, na vile vingine pia kuweza kushirikisha wenzako katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Tukifanya hayo mengi, tuachana ile tu ya zamani kwamba mtu kama hana ng'ombe kadhaa ni maskini, mtu sijui hana godoro ni maskini, mtu sijui hajaoa ni maskini, mtu sijui hana pango lake ni maskini. Lakini kuna tafsiri nyingi za umaskini ambazo tukizizingatia bila shaka tutalisaidia taifa. Leo nilikuwa na Bi Lucy Kilanga, yeye ni afisa wa masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji kiuchumi kwa wanawake kutoka EMEDO. Asante sana, karibu sana kwenye kipindi wakati mwingine Lucy.
Asante. Asante, nashukuru.
Wewe unakuja kuja bwana, tusije kama muda mrefu sana.
Tutawatembelea tena.
Kama sawa.
Asante.
Kama kina Arthur anavyokuja pia.
Ni kweli kabisa.
Wanatupa ushirikiano mzuri sana kina Mary pia.
Asante.
Sawa.
Ndio.
Lakini basi kwa niaba ya Elisha Ndalo pamoja na Ana pamoja na Jovin na wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, jina langu ni Bernard James BJ. Asante na nikutakie asubuhi njema.